Mungu akupe kilemba cha kifalme, alafu watu waanze kukutafuta kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Sasa basi, anaposema na kilemba cha kifalme kitakuwa juu ya kichwa chako, alafu tena anasema,
Anasema utaitwa tena aliyeachwa,
hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako Aha, soma.
wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Mstari wa 5.
Soma.
Maana kama vile kijana
Maana kama vile kijana amuavyo mwanamwali,
amuavyo mwanamwali, ndivyo wana wako atakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe.
Ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Soma.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako,
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku,
ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku, ili wenye kumkumbusha Bwana
ili wenye kumkumbusha Bwana wasiwe na kimya.
wasiwe na kimya.
Let's go.
Mstari wa 7.
Soma.
Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu,
Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara nini?
Yerusalemu, na kufanya kuwa sifa duniani.
Yerusalemu, na kufanya kuwa sifa duniani.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakayoila.
nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyumba za patakatifu pangu.
Soma. Soma.
Pitieni, pitieni katika malango, itengenezeni njia ya watu,
Katika malango, itengenezeni njia ya watu, tuiteni, tuiteni barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu.
tuiteni, tuiteni barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza
Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia.
habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama, wokovu wako unakuja.
Mwambieni binti Sayuni, tazama, uokovu wako unakuja.
Tazama, thawabu yake, thawabu yake i pamoja naye, na malipo yako, na malipo yake yako mbele zake.
Tazama, eh? Thawabu yake i pamoja naye, na malipo yako, Yako mbele zake.
Nao watawaita
Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, Mji usioachwa.
watu watakatifu waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa.
Tuishi hapa sasa. Basi nataka uone kitu ambapo unaona Biblia hapa inafafanua vitu vizuri kwamba huyu ni mtu ambaye ameachwa, na kwenye kuachwa kwake inawezekana waliomwacha walikuwa ni watu wa zamani, lakini Mungu anamwahidi kwamba kuna mataifa na watu ambao mimi nimeshawaweka tayari kwa ajili yako, lakini ili waje lazima malango yafungue. Alafu ukifungua malango utaona hapo kwenye ile mstari wa 11 alikuwa anasoma pale, utaona kuna lugha Mungu anaizungumza ya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya watu wanaotaka kuwapokea wewe. Ndio nikasema aina ya watu ulionao watafunga aina ya watu waliopangwa kuja kwako. Una nani upande wako? Una nani? Nani aliye kwako anatakiwa asiwepo? Unavyoendelea kuwa naye ndivyo unavyomchelewesha aliyepangwa kwa ajili yako. Naomba nirudie, usije ukafikiri nimetoroka, sio kwa bahati mbaya, nimeongea kwa makini sana kwamba kuna mtu anatakiwa aje kwako kwa aina ya mtu uliye naye, yule haji. Ili aje ni mpaka uwe umefanya mazingira yanayomruhusu huyu anayetarajiwa kuja kuona ni sawa aje. Kama mazingira hayamruhusu kuja, utamsubiri sana na utaona Mungu ajibu. Kumbe wewe ndiwe haujatengeneza mazingira ya yeye aje. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yetu sisi tulionayo.
Na namna Mungu anavyotuwazia ni tofauti.
Amina.
Ufalme wa Mungu hutokea jalalani. Ufalme wa Mungu hautokei Ikulu. Naomba nirudie. Ufalme wa Mungu hutokea jalalani, hautokei Ikulu. Maskini ya Mungu, hawanielewi.
Amina.
You need to be the king. Just know the way unavyoonekana saa hii. Hiyo ni alama inayokuformulate kuwa wewe kwenye ufalme, kwa sababu wafalme wanatokea kwenye jalala.
Amen.
Kanisa hili. Nimesemaje mama? Wafalme wanatokea jalalani, hawatokei Ikulu. Ila wanatoka jalalani kwenda Ikulu. Ni sawa?
Amen. Amina.
Natoa mifano mitatu ya wafalme ambao mimi nawafahamu.
Amina.
Sawa sawa. Mfalme wa kwanza nitamzungumzia Yesu.
Amen.
Amen.
Au nisizungumzie Yesu, Yesu nitamzungumzia mwishoni. Wa kwanza nimzungumzie Ibrahimu,
Amen.
ambaye amekuwa ni mfalme wa kwanza katika utawala wa Kiebrania ambaye Mungu amemleta kuwa sehemu ya jamii yake. Ibrahimu hakutokea katika familia za heshima.
Amen.
Hapana. Ibrahimu ametokea kwenye familia za watu ambao ni waganga. Maisha ya watu waganga yanakuwa ni maisha ya kukaa porini, na wanakaa kwenye nyumba hazina mabati.
Amen.
Nataka wewe unaelewa ukiwa unasoma. Anasema Mungu akamwambia, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, nami nitakupeleka, nitakuonyesha nchi, alafu hiyo nchi nitakupa wewe na uzao wako.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu anatolewa kwenye jamii ya kishirikina, jamii ya kiganga, ambapo wale watu waliozaliwa hapo Usukumani wanajua familia yoyote ya mganga haiko mjini, iko pembeni sana.
Amen.
Na kule pembeni ambako hiyo familia ipo, wale watu hawali chakula kizuri, kwa sababu chakula kizuri hakipatikani porini.
Amen. Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Hawalali mahali pazuri, hawakai kwenye nyumba nzuri, lakini Mungu anamkokota pale mtu, anamwahidi kumfanya kuwa taifa na anafanya naye agano.
Amina. Amen.
Ni mtu aliyetokea kwenye jalala za kunywa dawa. Chakula cha ugangani ni dawa, kwa sababu vyakula vya kawaida hawavitambui, wanajua kama vile ni sababu ya magonjwa na matatizo. Kwa hiyo Mungu anakuja kwenye hiyo familia, anamchopoa mtu ambaye anaona yeye akimsuka atakuwa mtu bora, anambeba, anampeleka mahali alikomwahidi.
Amen.
Kwa hiyo wafalme hutokea jalalani.
Amina.
Ni mara chache sana, yeye msema ni mara chache sana watu waliotokea kwenye familia imara Mungu kuwafanya wakuu. Ni mara chache, mara chache sana.
Amen.
Sijasema haitokei, inatokea, lakini ni kwa nadra sana. Kwa sababu gani? Watu walio kwenye familia imara au kwenye maisha imara, Mungu akitoa mtu pale, hawatauona utukufu wa Bwana uliomtengeneza, wataona aina ya maisha ya familia ndio yamempa kipaumbele. Sasa Mungu afanye hivyo kazi. Haleluya. Kwa hiyo hali yako ulionayo inanipa uhakika kwamba ukimvumilia Mungu na ukatulia kwa sauti yake na neno lake, majira machache yajayo wewe unakaribia kupungiwa mikono ya bendera, kwa sababu miongoni mwa watu Mungu anawatafuta wafanye wakuu ni wewe ambaye haukuwa na sifa hata za kuokolewa, lakini leo unamuita Mungu Baba kwa sababu yeye ana kusudi na wewe ambalo ni kuu. Haleluya.
Amen.
Sijui hapo kama niko na wewe kidogo au unaona kama wewe nimekuacha.
Tuko pamoja.
Huyo ni wa kwanza, ametokea kwenye familia ambaye ni ya kawaida sana, familia iliyobeba matatizo, familia ambayo ina mvua ikinyesha hawana pa kulala. Unanielewa sema?
Amen.
Familia ina watoto hawana pa kulala. Lakini Mungu anachungulia hapo anasema namtaka. Namtaka huyu. Nimtoe hapo kwenye jalala, nimtengeneze mimi mwenyewe, nimpe nchi na nimfanye kuwa mkuu.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Mimi ninaona sana watu wengi hawaelewi. Unapokuwa katika hali ya udhaifu, udhaifu huo ndio nguvu yako wakati ujao, kwa sababu utafanya kitu ambacho hawaamini kama wewe unaweza kufanya, na ndio hapo Mungu anaanza kutukuka kupitia wewe.
Amen.
Unanielewa ninachosema? Si wengi wenye cheo, si wengi wenye hekima, si wengi wenye akili walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu. Nini achague mapumbavu? Ili aviaibishe vyenye nguvu. Why aviaibishe vyenye nguvu? Kwa sababu Mungu achagui vyenye nguvu, unajua.
Ndio.
Wewe ndio uelewi sana kama Mungu. Mungu achague wenye nguvu. Hivyo naye unaniona sasa hivi. Powerful man. Lakini mimi si mwenye nguvu. Kitendo cha Nyuma yangu kuna matatizo makubwa na udhaifu mwingi sana ambao yeye anauona ndio nguvu yake sasa leo ananitumia.
Amen.
Umenielewa ninachosema? Utakuja nielewa wewe mama. Naomba nikusaidie kitu. Uko tayari nikusaidie? Uko tayari nikusaidie? Wewe are you okay? Nataka nikusaidie uweze kuelewa. Wewe ambaye Mungu amekuokoa, wherever much more you understand, but wewe ni dhaifu.
Amen.
Kama Mungu amekuchagua amekuja kwenye wokovu hapo, wewe ni dhaifu. Na udhaifu wako ndio nguvu itakayokuja. Na the way unavyojiona una nguvu katika wokovu ndicho kiwango unachochelewa kuwa vile Mungu anataka uwe. Naomba nirudie tena hivi. Yaani ukiwa katika Mungu and you see somebody, you are blessed. Hello.
Amen.
Umenielewa lakini au unaniangalia kwa hasira? Yaani kwa uchache huu natamani Jumapili ungekuja kwenye ibada, kila mmoja angejua kwamba kweli mimi nina ibada ya tofauti nilipata Jumaa Alhamisi tofauti na hao. Alafu utakuja ushangae.
Amen.
Ona sasa. Mimi naweza shangaa. Nataka nikwambie kitu hichi. Mimi nikija hapa kwenye ibada labda nani amesimama anafundisha. Alafu tukaja siku ya Jumapili. Mtu ambaye hakuja Juma Alhamisi na mimi hatuwezi kuwa sawa. Mbio zangu zitakuwa ni kubwa sana. Lazima nikuonyeshe kwamba mimi na kitu ambacho hujapata. Lazima nikuonyeshe. Sasa shida yako huwezi kuonyesha vitu kwa sababu maneno mengi ya Mungu unaacha kwenye vitabu, wewe kwenye matendo. Weka neno la Mungu kwenye matendo. Uonyeshe badiliko. Are you with me? Eh? Serious kweli? Mbona una uhakika? Unasema amen. Haya. Are you serious? Unasema yes. I am serious. Kwamba want to show something on Sunday. Why? Kwa sababu mimi nimepokea kitu tofauti hapa zaidi. Kwa sababu udhaifu tulionao sisi ndio nguvu ya Mungu kwa ajili yetu. Haya, wamenikatalia sasa. Usikatae kwa nguvu, unakataa kwa nguvu. Nifungulie Biblia tusome ili tuelewe wote pamoja. Sura ya kwanza 26 Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Nataka kuone kitu hapo cha nguvu.
Haleluya. Anasema, maana ndugu zangu,
Anasemaje? Usije ukafikiri mimi napotosha kanisa. Hapana. Nataka nikuonyeshe. Waangalie watu wengi ambao leo wanatembea na moto wa Mungu juu yao. Hawakuwa na historia nzuri hapo kwanza. Na hiyo historia mbaya wao ya kwanza ndio nguvu yao ya sasa hivi.
haleluya,
Sasa huwezi kuwa umeitwa na Mungu afu unasimama unasema yani mimi. Hapana. Hapana.
ndio,
Hapana. Ukishaitwa kuna udhaifu mwingi ulikuwa nao mwingi. Na Mungu angeuangalia pengine asingekuokoa, lakini anauangalia ili iwe utukufu wake.
haleluya.
Let's go.
Amen.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi
ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu
wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
ya dunia awaibishe wenye hekima. Hekima. Tena Mungu alichagua vitu dhaifu
Tena Mungu alichagua vitu dhaifu.
vya dunia,
Unasikia hicho kitu?
ndio,
Alichagua vitu dhaifu
vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa.
na vilivyodharauliwa,
Umeelewa anachosema wewe? Lakini
ndio,
Amen.
anasema vitu vinyonge na dhaifu, vitu vilivyodharauliwa. Je, unadharauliwa mama? Wanakudharau watu?
Ndio
ndio,
Maisha ya kwenu unadharaulika wewe mpaka na baba yako.
kabisa.
Mbona uniamini? Yaani wewe unadharaulika mpaka na mama yako. Mama yako hana mtaani kwenu, mama hana heshima, baba hana heshima.
Amen.
Ona, unasema sasa kama hana heshima, anadharauliwa, mbona pale mtaani kote wanamuongelea? Wanaongea naye wote ni wanyonge wenzie. Kwa sababu ni jambo gani yenye nguvu umelifanya hapo kwenu?
Amen.
Limetikisa mkoa, limetikisa wilaya, limetikisa kata, hakuna. Vyote ni dhaifu tu. Wanaombana tu moto. Yaani wale wanaongea na nyuma kwenu wote wanakuja pale kuomba moto. Kwa hiyo ni familia ambayo inaomba moto kwa jirani.
Amen.
Familia inaishiwa chumvi. Wanaomba chumvi kwa jirani. Ni dhaifu. Hamna nguvu.
Kabisa.
Sasa wao watokea kwenye familia hiyo. Mungu anataka kufanya leo uwe Danieli wa Tanzania. How
Amen.
haleluya,
come utaingia Maisha. Mama amekufa akiwa hana maisha, ndugu amekufa wakiwa na maisha. Unalelewa na mjomba gateman, halafu you need to be the queen one. How come? Yaani inakuwaje wewe unakuwaje malkia wewe?
Amen.
Na watu wote ambao walileta pale wachalenjiwe na kukaguliwa ili mfalme apate mke. Ni miongoni mwa watu waliotokea kwenye familia kubwa kwa sababu ufalme unatafutana. Hiyo kitu hamuelewi, unajua.
Amen.
Ndio maana wakati ameingia kwenye ufalme nani Ibrahim anaagiza mke wa Isaka asichukuliwe mahali popote pale, achukuliwe mahali ambako kuna namna ya damu alionayo saa hii. Inakuwaje sasa? Niambie hapo inakuwaje? Wewe unajikague. Kile ni tatizo unachokiona kama kwa kweli mimi. Kweli mimi naona yani hata kuongea siwezi kweli. Yaani mimi hata kuoga vizuri, unajua hata kuoga vizuri hujui. Lakini Mungu hata anaiangalia sema nataka nikae ndani ya huyo mama.
Amen.
Alafu anipe muda wa miaka 5 nimtengeneze. Hataona mashauzi.
Hallelujah.
Na mashauzi. Shazi mengi. Itashindikana. Lazima utulie. Na lazima ujue kwamba Mungu anakusuka.
Ndiyo. Hallelujah.
Wewe nakujua vizuri. Tena usinikosoe, usinivunje. Asante. Hapo siendelee. Lakini nataka ujue dhaifu unayoiona, dharau unayoiona, si sawa? Aibu unayoiona, hiyo ndio utukufu Mungu atakuja kukupa baadaye. Kwamba kwa kweli dada alipokuwa anaondoka na kikoba chake kwenda kanisani, kikoba kimetoboka, nguo hana, yani amevaa dira akitembea nzi wanamfuata. Lakini saa hii tunashangaa katika mtaa huu wao ndio wamejenga nyumba kubwa kuliko
Hallelujah.
yaani huyu mama alikuwa na mume wao hapo sasa wanajaribu kushuhudia watu ambao walikuona, waliokuwa wanakuona wanawashuhudia watu ambao hawakujui kwamba mwaka 2026 na 25 na 24 huyu dada alifuata Yesu, tukafikiri wote ni kama amechanganyikiwa.
Amen. Hallelujah.
Lakini yani leo ila Mungu yupo. Yani huyu dada ndiye anafunga geti kwa remote kwe. Hawaamini, unajua ambacho kimekupata.
Hallelujah.
Sasa lazima hayo mambo ujue yatatokea kutokea kwenye hii hali unayofanyaje, unayoiona. Sasa basi nisikilize mimi nikwambie. Usifuatane na mkumbo wa mafanikio, fuatana na mafanikio yenye sababu za kiungu.
Hallelujah.
Unataka kuleta twende bwana, twende bwana, unafanikiwa bwana. Hapana mama, mafanikio hata shetani anafanikisha watu. Anabariki watu. Hatuendi kwenye mafanikio kwa sababu yametangazwa. Tunakwenda kwenye mafanikio. Namba 1 yawe ni majira yetu. Namba 2 iwe ni kusudi la Bwana. Namba 3 Mungu atukuke kwenye tunachopata. Hapo utakwenda bila kupingwa. Kanisa, mnanielewa ninachosema? Simseme amina hata kama mmekasirika. Kwa sababu cha kuwakasirisha mimi hata sikioni tu. Mungetabasamu tu kila mmoja akachekelea kivyake, akacheka kibosi, akacheka kitajiri. Hem, cheka nisikie kama naweza cheka kama bosi. Unaona miayo ona amegoma huyo, ana miayo tu. Yesu haleluya. Yesu haleluya. Suseme haleluya nzuri. Sasa basi anasema tumeona. Anasema Mungu anachagua watu lakini si miongoni mwa wenye nguvu.
Ndiyo.
Isipokuwa sio kwamba wenye nguvu hawachagui, anaweza kuwachagua, lakini huwa nadra. Huwa nadra sana. Na mpaka uchaguliwe kwenye maisha ya nguvu ni mpaka Mungu awe amegundua kitu kizuri sana kwenye moyo wako. Kwa sababu watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha ya mwilini ya dunia huwaga wanakuwa na viburi vikubwa sana na majeuri mbele za watu wa Mungu.
Hallelujah. Ndiyo.
Hawezi kuheshimu. Hawezi. Ndio maana watu wengi wanaweza kuja kanisani wako na power finance. Alafu Mungu anaona huyu mtu akikaa kwenye maisha haya hawezi nipa ibada anayotaka. Kwa Mungu anaamua na kuporomoa yeye mwenyewe ili upate moyo wako. Kwa sababu Mungu hakutaki wewe uje hapa na sifa ya gari ulionayo au nyumba unayolala. Mungu hataki hiyo. Mungu anataka aje apate sifa ya moyo wako. Hataki sifa ya gari. Gari anataka apate ambayo wewe umejua kwamba chanzo cha uhai wangu ni yeye. Na hata kama sikuwa namjua, maisha yangu yamepatikana kwa sababu alinikusudia niyapate. Jambo hilo ukiwa nalo ndani yako hautaweza kuporomoka kimaisha, utaendelea kupaa. Ni mpaka uelewe mama.
Hallelujah.
Ni sawa Magesta? Ni mpaka uelewe.
Amen.
Sema amina, unaniangalia sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa nataka uniamini. Kwenye maisha yako ya kufanikiwa lazima ujue wewe nafasi yako ambayo Mungu amekupa ni nafasi ya kipekee uliopewa.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Usiudharau wokovu. Tutapataje kupona?
Hallelujah.
Tusipoujali wokovu mkuu namna hii, kitu hiki tumefanywa na Mungu katika habari ya kuokolewa ni kitu cha thamani, lakini still watu wanachezea wokovu kwa sababu hawaelewi nini maana ya kuokolewa. Halo?
Amen.
Unanielewa? Lazima wokovu tuujali kwa sababu ni wa thamani sana kwenye maisha yetu. Wengi wenye nguvu hawaitwi, wengi wenye hekima hawaitwi, wengi wenye maarifa hawaitwi, wengi wanaojiona hawaitwi, wengi wanaojihesabia haki hawaitwi. Mungu hawaiti.
Ndiyo.
Anaita wale ambao wanajua haki yao inapatikana kwa damu ya Yesu. Hao anawaita, na kama haki yako inapatikana kwa damu ya Yesu, niamini mimi, elimu yako sio sawa.
Hallelujah.
Na hata kama unayo, kuna mahali ilifika ikagonga mwamba, haikupi matokeo. Sasa unaona mimi sasa kwanza niokoke.
Ndiyo.
Unaokoka, elimu imegoma kukupa matokeo. Hayo. Mbele ya safari Mungu anasema sasa nilikusomesha ili uwe unafanya tafasiri ya Kiingereza pale kanisani kwangu. Unaanza kusema sasa watafasiria wanaga hata hela. Umeshakwama. Umeshakwama. Mimi yani mimi nataka niokoke mimi kwa aina fulani. Lakini kujiingiza sana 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 kwenye mambo ya walokole siwezi. Unachelewa mama. Kwa sababu nimesema hivi, kiwango chochote unachojihesabia nguvu katika wokovu ndio inayokuchelewesha kufika nakotakiwa kuwepo.
Ni kweli.
Nimerudia mara ya pili ili unielewe vizuri. Je, ukiwa umeokoka ni nguvu gani unajua unayo ambayo unajua chanzo chake sio Mungu? Ni nini? Ni mengi, mnayo mengi. Ukae chini ujifikirie. Utagundua kwamba kuna vitu vingi tunajihesabia kuwa navyo kama nguvu zetu ambavyo ni nje ya Mungu. Hivyo vitu vinakuchelewesha kuona utukufu wa Mungu, vinakuchelewesha.
Amen. Amina.
I wish kama kanisa lingekuwa limejaa. Nikaongea na watu wote, kanisa limekuwa Jumapili limejaa wanisikie. Lakini sasa nina imani wewe ukinielewa utaongea na ambao hawajaja. Ni sawa sio sawa?
Amen.
Utaongea nao. Na ukitoka kwenye ibada nikupe siri moja. Ujiongereshe maneno ya kanisani, ya ibadani kwa mistari hii na maandiko haya na mume wako kitandani kabla hujaanza kitu kingine. Hiyo kimo umeikamata? Wewe jiongereshe. Yaani anakuuliza kitu fulani, wewe unaanza kusema, unasema kwa mfano, yaani leo kanisani, unaweka hiyo message.
Amen.
Lakini unaweza kumwambia baba, kasa nikufundisha mambo ya kanisani, utakuwa umefeli. Tunakuwa tunataka kumfundisha. Hiyo ndivyo sasa, wewe tumia hii niliyokupa mimi.
Amina.
Mungu hajakuona. Sasa hapo mbona ufurahii? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo basi nataka ujue neema iliyokuokoa ndiyo itakayokupa chochote unachotaka. Neema iliyokuokoa ndiyo itakupa chochote unachotaka. Lakini mawazo yako wewe haujakubali yawe chini ya mwongozo wa Mungu. Hujakubali. Usipokubali, nimesema unatengeneza mazingira ya kufanyaje? Kuchelewa. Kala. Umenielewa? Asante. So, nataka nikuonyeshe tena. Nataka nikuonyeshe wewe kwa mafanikio yanapokuja kwa mtu huwa mara nyingi yanafuata. Sawa? Si ni mafanikio? Mafanikio yanafuata unachokisikia. Wewe unamsikia nani? Eh? Wewe unamsikia nani? Nataka nikwambie, chochote unachokisikia nje ya Mungu kinakutengenezea mtego unakoelekea kukuangusha. Bwana anasema, baba, tutaamka wengi humu. Sio maana yangu, na sitaki niongee wengi. Ninachosema ni kwamba chochote utakachokisikia nje ya Mungu ni mtego wa anguko mbele yako.
Amen.
Chochote unachokisikia, chochote unachokisikia nje ya Mungu ni mtego wa anguko. Niamini mimi ninachokwambia. Naye mambo utayaona ikiwa haunisikilizi. Sikia kwa bidii ninachokwambia. Tusaidie kliniki hiyo jamani. Haleluya.
Amen.
Nisikize kwa makini sana. Kitabu cha Isaya 55:8. Nataka nikuonyeshe kitu hapo kwa picha kabisa na nikupe mifano hai. Nifuatilie vizuri. Huwezi toka hapa kwenye ibada hii, huwezi. Unatokaje hapa? Mungu ndiye amenituma niongee na wewe.
Amen.
Eh? Unatokaje hapa? Mungu ameniambia niongee na wewe, niongee na wewe mimi.
Amen.
Ugumu wa moyo wako ni kiwango cha nguvu ya mawazo yako. Naomba andiko weka na nyota.
Kiwango cha ugumu wa maisha yako, sawa, ni kiwango cha ugumu wa mawazo yako.
Amen.
Naam, Vero, ndio hivyo. Mawazo yako yanakutengenezea ugumu ama mawazo yako yanakutengenezea wepesi.
Amen.
Kiwango cha ugumu wa maisha yako ni kiwango cha ugumu wa mawazo yako. Weka na nyota namna hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumeingia kwenye mafuta ya huduma ifundishayo ili tusaidie kanisa watoke kwenye ujinga.
Amina.
Basi tuseme amina nzuri. Asante sana kwa jinsi hiyo sauti hiyo imenipa kibali kwamba kweli unanifuatilia kwenye ibada.
Hallelujah.
Sauti ni kubwa, sio ya kidogo kama ya juzi, ya leo ya nguvu. Ya leo ina nguvu.
Amen.
So kiwango cha ugumu wa maisha yako ni kiwango cha ugumu wa mawazo yako.
Amen.
Na yajua, hebu acha kwanza hapo. Nenda kwenye Yeremia 29:11. Iandike tutasoma. Yeremia 29:11. Nisomee anasemaje?
Yeremia 29:11.
Soma.
Maana nayajua mawazo
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, Asema Bwana.
asema Bwana. Mawazo ya amani.
Tulia hivyo hivyo. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi. So the way Mungu anawaza kwa ajili yako, kama ni tofauti na unachowaza, hautapata muujiza. Ngoja nirudi juu kule, niwaangalie kwa mbali, niwapimie, niangalie kamera ninavyowaona. Haleluya. Anasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Je, mawazo unayowaza wewe ni sawa na mawazo anayokuwazia Mungu? Hapana, lazima uchelewe. So unahitaji kutafuta wazo la Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Usitumie wazo lako. Nimesema mawazo yako ni chanzo cha ugumu wa maisha yako. Lakini the thing of God, or the ideas of God is your success. How you success through the ideas of God. Ni namna gani utafanikiwa kwa mawazo ya Mungu? Number 1, kuruhusu Mungu aongoze kila hatua ya maamuzi yako. Wewe unaamua na nani? Unaamua na nani wewe? Unaamua na Mungu kivipi? Kanisa, nimewachanganya, lakini mko na mimi by the way, kwa sababu the way mnaandika inaniambia kwamba kweli kuna message mnapokea. Amen. Kwa hiyo unasikia Bwana kusema, anasema mawazo ninayowawazia ninyi ninayajua mimi, maana mawazo niwawazia ninyi ni mawazo mema. Je, wewe una mawazo mema kwa ajili ya Mungu? Utasema ndio. Mawazo mema humuongoza mwenye mawazo mema kutenda mambo mema. Yes. Umuongoza mtu kutenda matendo mema. Wewe unatenda nini chema ambacho tunaona wazo la Mungu juu yako? Yaani tangu asubuhi ulipoamka umeshatenda, umeshakuwa na wazo gani? Litakalo tafasiri kwa tendo umefanya, tunagundua kabisa huyu ameongozwa na Mungu. Kwa sababu mawazo unachokifanya kinatuambia unachowaza. Unachowaza kinatuambia ni nani anayekuongoza kwenye kuwaza.
Baba, mawazo mema.
Mawazo mema, eh? Ndio anasema nini sasa huyu? Eh? Mimi sikumbuki anachouliza, nimeshaenda mbali.
Unatuambia mawazo mema.
Eh? Uzaa matendo mema. Si sawa? Sasa basi. Kama unataka kupiga hatua kubwa sana ya kukimbia, hakikisha kwenye mawazo yako unapowaza kitu ambacho unataka kukifanya, kama una uhakika kuwa ni wazo la Mungu, yachukue yale mawazo yako, yarudishe kwanza kwa Mungu. Muulize, hiki ninachotaka kufanya ni mawazo yangu Mungu. Je, ndivyo unavyoniwazia? Au mimi nawaza kivyangu kwa sababu nasukuma na maisha. Nataka nifanye biashara kwa sababu nataka nasukuma nifanye biashara. Sasa unafanya biashara kwa kuwa ni wazo la Mungu au unafanya biashara kwa maana hali ngumu ya maisha? Niambie na mimi nisikie. Nini kinakusukuma? Wazo la kusukuma ufanye biashara ni nini? Umegundua kwamba tumechelewa sana kwenye mafanikio. Tumekaa miaka mingi tuna hali hii. Sasa nataka nifanye biashara. Naweza kuwa wazo la Mungu. Ukafanya kama ulivyoona wenzio wamefanya kufanikiwa, wewe ukaanguka.
Wenzio wakatoboa, wakasema yanafanikiwa na hayana ibada, yamefuata kanuni. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja ambacho utakielewa. Kanuni ya kufanikiwa haiangalii wokovu. Very. Mtu akifuata kanuni au ameokoka ama hajaokoka atapata anachotafuta maadamu amefuata kanuni. Kwa sababu kanuni ni formula inayomuongoza mtu kwenye majibu. Andika weka nyota hapo. Kanuni ni formula inayomuongoza mtu kwenda kwenye majibu. Sasa basi, wanaopata majibu si tu kwa kuwa wameokoka. Wamepata majibu kwa sababu wamefuata kanuni. Angalia tena mara mbili. Uiname kidogo afu kidogo niangalie tena. Alafu ulize swali. Kanuni ya kufanikiwa si sawa? Yaani sio tu kwa walokole. Kanuni mtu akiifuata inamfanikisha hata kama hajaokoka. Kwa hiyo mafanikio si sawa? Mafanikio ni kufuata kanuni. Unafuata kanuni? Yaani kitu ambacho unamwomba Mungu afanye, chochote kile unachokiomba kina kanuni ya kukileta kwako. Je, umeifuata? Kama hujaifuata, ugomvi ulionao na Mungu na lawama ni za bure. Ni kwamba unagombana kwenye kitu ambacho haufahamu. Sawa jamani? Yaani mimi nashangaa ndio kanisani miaka miwili sitapata mume. Umefuata kanuni mama? Kwa sababu wanaume wauzi kanisani wanauzwa. Kwa sababu umekuta tunawapanga wana bei, huyu 100,000, huyu 200,000, huyu milioni. Sasa wewe umeshindwa kufika bei ya kununua. Unaanza kutugombanisha. Hapana mama. Kanuni. Kanuni ya kwanza kupata mume bora. Niseme nisiseme?
Sema.
Mtaanza kunichanganya nyinyi mama. Bwana waache. Nataka mume bora. Unataka mume bora? Bora bora bora. Wewe. Ungetamani apate mume bora wewe unaona kama utaki. Ungetamani apate mume bora Edina? Hayo atampata. Lakini kanuni sasa ya kwanza. Kanuni ya kupata mwanamume bora ukiwa kanisani. Namba 1, you need to be in a change of Zion. Uwe mmoja kati ya mabinti Sayuni. Unaweza? Je, wewe ni binti Sayuni? Anasema namuonea shauku binti Sayuni, ninapata hamu naye. Wewe ni binti Sayuni? Jibu swali, nataka mume bora, wewe ni binti Sayuni? Na binti Sayuni, sifa ya kwanza ni mtu wa maombi. Binti Sayuni ni mtu wa maombi, number 1. Number 2, binti Sayuni ni mtu wa utakatifu. Yes. Number 3, binti Sayuni ni mtu wa neno la Mungu na ibada. Binti Sayuni. Binti Sayuni. Tamaa ya binti Sayuni ni mavuno ya nafsi za watu kwa nyumba ya Mungu. Yes. Kwa sababu kazi ya binti Sayuni ni kutamani nyumba ya babaye ijae. Wewe unafanyaje? Tukupatie huyo kaka kuchukue tena kupeleke mbali na sisi. Ni bora Mungu achelewe. Hii nafasi yako haijapata kuiziba. Ni muhimu. Kaa na mimi. Na mimi nakutamani ukae. Niletee wadada wengine 10 kama wewe, alafu wewe uone kama mimi nitaumia. Siumii. Nafurahi sana umeenda. Kwa sababu nini? Umeacha gap imezibwa. Kazi yako ina mtu. Na ukinisaidia ukaleta watu kwa Yesu wanaokufanana, maana yake nafasi yako haitakuwa na tatizo la kwa sababu umeleta watu wanaokufanana ambao wameziba nafasi yako. Si sawa jamani? Ni sawa sio sawa? Ndio maana naona ukienda kuoa mahali kwa mtu, unachukua mwanamke unaweka ng'ombe 20. Kwa hiyo baba akiwaza binti yake anaangalia ng'ombe. Wazo unapotea kwa binti yake kwa sana ng'ombe.
Amen.
Wewe unataka uolewe, umeacha nini hapo? Kitakacho kwa kinatuonyesha wewe upo ni nini? Si unisaidie bana. Kana tumeona kweli? Aha. Sasa kuolewa kwako ni changamoto. Na mimi sitaki uolewe. Wakati mwingine anaenda maombi niombe, baba tuombe tuolewe. Naingia kwenye roho kabisa. Naomba Mungu, leta haraka haraka. Ukisha namwambia Mungu, lakini hakikisha nafasi unaizibaje. Ni Mungu ananiambia nafasi hii itazibwa na yeye anayetoka. Kwa hiyo tunasubiriana kanuni, uzibe ili utoke. Sasa hujaziba. Unatokaje sasa? Baba mimi bwana siolewi. Uoleweje wewe? Nafasi yako bado haina kuziba.
Kama Grace hapa rafiki yangu, yeye ndio yake iko hapo kwenye mdomo anaitafuna. Lakini nani anayekuziba? Dada ambaye atakuja akaa hapa afanye hivi mdomo awe na miwani kama hivi na kitambaa na nguo nyeupe na daftari kama sasa hivi awepo. Yaani tu anapita na kuwa anasema lakini Grace bwana alifanya kazi nzuri. Alileta huyu dada fanya kitu cha muhimu sana. Sasa mimi sijaona replacement yako, unatokaje? Wewe eti tusaidiane mawazo, kanuni. Kwa hiyo hujaifuata ndio maana unaona umeng'ang'aniwa hapa kanisani.
Amen.
Na
Baba kama kwenda kutafuta hela. Kama tu mtu anaondoka kwenda kutafuta.
Sasa kanuni ya kutafuta hela inasemaje? Na
Unaenda unarudi.
kanuni ya kutafuta hela inaweka kwanza agano. Wakati Yakobo anakwenda Harani, anaweka kwanza agano la Mungu wa baba yake, namna atakavyokuwa anaachilia kwanza sadaka zake za fungu la kumi, na atakaporudi anamletea sadaka za kushukuru atakapomfanikisha kwa njia iendeayo. Wewe unafanya hivi na huo moyo unao. Sasa utaomba Mungu nifungulie mlango wa kazi angalau Dar es Salaam, nitakuwa mshirika mzuri hapa kanisani, nitasupport mazingira. Wewe unasema tu kwa Mungu, Mungu anakagua moyo wako, anagundua huyu kwanza akifika kule atarewa na mambo ya Dar es Salaam, hawezi kurudi, hawezi kumbuka mambo ya mwanzo huyu. Mungu anasema nimemsikia, lakini mimi sijibu mambo ya namna hii mpaka nijiridhishe. Sasa kwenye kujiridhisha ndio unazeeka. Naongea vibaya kweli hivi maidia? Hapana bwana, mimi naongea vizuri eti. Eti na nini? Sinaongea vizuri. Asante sana. So, lazima ufuate kanuni mama. Kwenye kitu ambacho unataka Mungu afanye, kuna kanuni inayokilinda ili kikujilie. Usipoifuata haitaweza kuwa. Na yajua mawazo ni mawazo nini? Mawazo mema, mawazo ya amani. Je, unawaza mawazo mema kwa Mungu? Hamna. Unawaza mawazo mema wewe? Hujawaza hata kidogo. Je, wewe unawaza mawazo ya amani kwa ajili ya kwa sababu mimi nasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, number 1, kwa akili yako yote na mawazo yako yote. Are you with me? Sasa basi, kwenye mawazo yale Mungu anataka umpende yeye, lakini anarudi sasa anasema amri kubwa ni kupenda. Na nitajuaje unapenda? Mpende jirani yako kama nafsi yako. How do you love your fellow in the church? Niambie, mapenzi yako yakoje na ndugu zako hapa kanisani? Ili Mungu ajue unampenda. Kwa sababu upendo wako ulionao. Ndio maana juzi nikasema Mungu kwa jinsi hii alipenda ulimwengu. Ulimwengu anaopenda ni wenye machukizo na tabia mbaya kwa ajili ya yeye. Lakini because of the love, hakuona kinachofanyika ulimwengu, aliona pendo la uzao. Sasa how do you feel mtu akija kanisani hapa akiwa hajaja kwa amejistiri? Unajisikiaje? So unapokuwa unasikia hasira kwa ambao hakuja vizuri kanisani, maana yake umepita pendo la Mungu kupenda ulimwengu. Kwa sababu Mungu anaposema akaupenda ulimwengu, amependa tabia mbaya, amependa uasherati, amependa zinaa, amependa ukahaba, amependa hizi homosexual, vyote amevipenda yeye. Lakini nini kinamsukuma avipende? Anakuja katikati ya watendao namna hiyo awabadilishe wawe namna anavyotaka yeye. Hakuna mtu atafanya unachotaka kama hajaacha anachofanya, na haachi kwa sababu umemwambia, ataacha kwa sababu kuna aina ya pendo kutoka kwako imemwingia. Dada bwana, nikutolee mfano bwana. Kalikuwa kananiangalia, kananishusha, kananiangalia, kananishusha. Lakini
Haleluya.
eti umekaa na mimi kwa sababu unajua kufundisha? Kwa sababu ninajua kuomba? Umekaa na mimi kwa sababu gani? Eti huyu ni Mungu. Nicha kijamkalisha, eti ndani yangu anaishi Mungu, amebeba kweli. Nicha hatuwezi kukalisha hapa.
Ndio.
Kinachokalisha hapa ni ule upendo wa Kristo unauona nimeubeba mimi nao. Na upendo wa Kristo, upendo kuna kitu hamkielewi.
Haleluya.
Yaani upendo wa Kristo ambao unaonekana bayana, sio kukupa hela.
Ndio Baba.
Sio kuja kwenye msiba.
Ndio.
Upendo wa Kristo nilionao mimi ni kuhakikisha wewe unatoka kwenye njia inayopoteza hatima yako, unakuja kwenye njia inayotengeneza hatima yako.
Haleluya.
Huo ni upendo mama.
Yeah.
Nataka nikwambie leo, kweli yoyote mtu yoyote aliyebeba lazima kuna namna inamuumiza. Ningekuwa nahubiri injili ya uongo hapa, usifikiri tungekuwa tuko hivi, tungekuwa tuko vizuri zaidi kwa uongo. Sasa uongo una gharama na ukweli una gharama. Sasa kuhubiri ukweli kuna maumivu utapitia kama mkweli, na ukiwa muongo kuna gharama utapitia za uongo. Sasa mimi nimechagua kuhubiri ukweli
Haleluya.
bila kuchanganya uongo kwenye ukweli huo.
Wewe unajiongea. Ukweli unajiongea. Ukiongea neno ukweli unakuwa unaongea mimi ndimi kweli. Ni Kristo kusema ukweli unaongea Yesu. Kusema kweli unaongea Yesu. Kwa yeyote unayeongea naye ukweli, hata kama hakukuelewa, hata kama hakukuamini, ile mbegu kwa sababu ni Kristo itakuja ndani yake, itaongea naye mahali ambapo wewe haupo. Kwa jitahidi kuwa na ukweli. Umenielewa jamani? Umenielewa? Kwa upendo wa Kristo ni kuelezea mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Na mimi ndio kazi yangu. Kwa hiyo ukiona mimi hapa namfafanua Yesu kwa viwango, ninakaa mahali natulia na mtafakari Yesu na akinielewesha, ninamwandika na kuja nikueleze wewe. Huo ndio upendo wa Kristo. Lakini kama unatafasiri upendo wangu kwa tunaongea pamoja, nimekupeleka hoteli, umekuwa na kunywa, hujaelewa. Umeshikana na vitu ambavyo ni vya ujinga. Vitu vya ukweli ambavyo ninavyo mimi ni wewe kukueleza hii kweli. Kama inakuingia kesho kutwa, sio tena yeye ndio huyu ambaye ninamuona hapa kanisani anakuja amejifunga kitambaa. Ni yeye ndio sasa mhubiri wa Injili ambaye anaweza naye kuelezea kweli ya Mungu mahali pengine. Hiyo ndio pendo Yesu ametuma kwa ajili yetu. Sasa wewe mama, wewe unaelewaje mambo sasa? Au unaona kama upendo wa nabii ni kwa sababu anatujali sana? Huo tena huo ni ulemavu, ni kuwachelewesha. Mnachelewa.
Amina.
Si kweli kazi? Hauchelewi? Kuchelewa kwenda unakotakiwa kwenda. Kwenye baraka za Mungu uchelewi? Ona. Imeandikwa. Upendo umeuelewa? Na uzungumzia. Au unaona upendo wangu unatakiwa. Okay, wewe unaonaje upendo wa Mungu kwangu kwako? Unauonaje upendo wangu kwako?
Kwa neno la uzima nao
Ndivyo ndicho ndio ulikuwa umekishika siku zote. Hapana. Ulikuwa umeshika kwamba nataka nipigie simu. Niandike na ujumbe, niandika jibu.
Hapana.
Mimi naandika sijibu. Napiga sipokei. Na ninakupenda sana. So angekuwa ananipenda, angekuta nimempigia naye angejibu. Wewe una mkataba na simu yangu?
Hapana.
Upige mimi nijibu. Na unajuaje kama yaani simu iseme upendo wangu kweli kwako? Kweli?
Hapana.
Sio hivyo. Lakini ukija ukasema hapa, baba nimekuletea juisi ya kunywa, nakwambia mwanangu, I'm in prayer. Unasema I say hili ni jitu linanipenda sana mimi. Anatuombea. Unajua kabisa hii maombi ni kwa ajili yangu. Unakuta niko kwenye neno napekua, unasema I say this is the love of God for me. Sasa hivyo ndio ninakutafasiria upendo wangu kwako. Usitafasiri upendo wangu kama nimekunywa soda na juisi. Hapana, usishikamane mambo ya ujinga.
Amina. Hallelujah.
Utakaponikuta najitabisha mwili wangu kwa ajili ya uwepo wa Mungu, ujue that is my love for you.
Hallelujah.
Sasa si useme amina. Yesu alipotangaza upendo kwa kanisa hakuleta vitu, alileta mwili awe matesoni, iwe ni upendo kwa watu. Sasa wewe ukikuta mimi natabika hapa na njaa, natabika hapa, unanielewa? Na mambo mengi unajua kabisa huu ndio upendo wake huyu Bwana kwa ajili yetu. Na unajua kabisa hiyo upendo unayoifanya ndio itakayokufungua na utasa.
Amen.
Hiyo upendo unayofanya ndio itakuondolea maskini. Kwa sababu mimi nikiwa katika uwepo wa Mungu nitakuwa nimepewa mamlaka na uwezesho utakaopambana na watesi wako. Sasa watesi wako hawezi kuanguka kwa sababu nimekulipia kodi. Hapana. Watesi wataanguka nitakapokuwa nimeongeza muda wa kufunga na kuomba. Are you ready? And are you here what I'm saying? So mapenzi yangu mimi na wewe ni kusogelea sana uso wa Bwana. Hiyo ndio tafasiri ya upendo wangu. Na kusema baba ana upendo sana. Mnachosemaga sio hicho. Kwamba baba yani anajali watu, anaongea nao. Kwanza hiyo sio maana ya upendo mimi.
Amen.
Maana ya upendo ni kutoa mwili wangu kama dhabihu mbele za Bwana. Ninapokuwa mbele za Bwana toa dhabihu, nasema Mungu, naomba kanisa hili watu walio chini Bwana wainue juu. Hiyo ni maana ya upendo.
Amen.
Nikija hapa inakuja roho ya kinabii, naanza kutabiri na kuambia hali yako ya sasa haitakuwa kwenye wiki ijayo. Huo ni upendo niko nao. Imetokeaje hiyo? Nimejidhabihu mbele za Bwana kugeuza hali yako iliyokufanya ukataliwe na baba yako na ndugu zako, leo wanakutaka kwa sababu kuna majibu yametokea. Nataka nikuombee kwenye ibada ya leo kwamba jambo lolote ambalo lilisababisha kudharaulika litatengeneza heshima kuanzia leo, asema Bwana. Haleluya, haleluya. Ninaeleweka kama sieleweki aisee? Hapo kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kila mmoja anataka kufanikiwa, lakini success need the law. Lazima uwe na kanuni uzifuate. Rules of success. Unajua sheria za kufanikiwa kiroho? Aya, unataka kufanikiwa kimaombi, unajua kanuni ngapi za kufanikiwa kimaombi?
Unataka kuwa mhubiri wa Injili, una kanuni ngapi za kufanikiwa kimahubiri? Unazo? Hauna. Sasa utaomba ujinga unajua. Alafu utaona Mungu ajibu kwa sababu hauna kanuni ya kusimamia. Nisikilize nikwambie mimi. Kama unataka kugeuza hali yako ya sasa ulionayo, kuna kanuni inayotengeneza mgeuko, kwa sababu wokovu ni badiliko. Sasa hauwezi ukashika vitu vya hazina ya ufalme ukiwa umeokoka na hauna mabadiliko. Just why? Watu wengi tunawaombea sana na kuwapa unabii mwingi sana, kwa sababu hawatengenezi mabadiliko, hawawezi ziishi baraka tunamwambia. Kwa sababu baraka hazifuati wokovu, baraka zinafuata mabadiliko ndani ya mtu.
Amen.
Umenielewa leo? Asante sana, umenielewa kidogo leo. Haleluya. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Unafikiri basi Mungu atabadilisha? Abadilishi. Kwa sababu kuja kanisani na hauna dhamira nzuri. Na kanisani upo. Dhamira haijabadilika. Ni una dhamira mbaya. Una roho mbaya. Tena roho mbaya peke yake, roho ngumu. Na kanisani upo. Sasa Mungu hawezi kuletea baraka kwa sababu kanisani. Mungu analetea moyo uliogeuka, moyo uliopondeka, moyo ambao ndani yako umetengeneza pendo la kweli.
Amen.
Je, unapenda? Nikikutumia kaka kumwambia habari njema hapa, unakuja kesho na dhambi. Hujabadilika. Na uja baba unisamehe sana. Nini tatizo? Dada huyu alikuja amevaa nguo fupi, na mimi nguo fupi na kushawishi. Wewe unashawishiwa kwa nguo. Hujabadilika humu ndani. Unakataa nini wewe? Nikikuongoza na kaka hapa sasa hivi mwanze kufanya maombi ya fellowship ya usiku wewe na yeye. Mtu akikuona kanisani anasema wanatembea wawili au lazima watazini. Hata anayesema hivyo na yeye ni mwevu, hajaokoka.
Amina.
Kwa sababu determination ya sexuality haitokamani na watu kuungana wawili kwenda pamoja. Hapana. Na hisia hiyo ndani ya kanisa ni moja kati ya udumavu wa kwenda kiroho sana.
Amen.
Kwa sababu lazima tahusiana.
Amina.
Sikiza nikwambie, dhambi ndani ya mtu, Mungu yeye mwenyewe atakiwa awe na hofu ya kipekee mbele za Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Kuna watu wengi wanatenda dhambi kwa sababu sema sawanioni na nitaenda kanisani nabii aniambie. Na kama niambie mimi siachi. Wewe unajidanganya. Ufikie kiwango cha kwamba sitendi dhambi si kwa sababu wananiona. Sitendi dhambi kwa sababu ninampenda Mungu. Fikia viwango.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambayo ukiwa nayo ndani yako itafaidi, itaenda majibu haraka kwamba ninamtumia message na napiga na picha mbele hapa namtumia, hawanioni. Na namba yangu hakuna mwenye nayo, siwezi kosea mtu. Unapiga maziwa, piga na kifua na kichwa, unatuma. Sawa, sio mbaya. Lakini wewe unafikiri kama unachelewesha nabii? Hapana, nabii hachelewi. Wewe ukipokuwa sawa, Mungu kama ana mpango akutumie wewe kwenye eneo fulani ili kazi yake inuke.
Amen.
Wewe ukawa mwenye uovu na dhambi, Mungu anainua mawe.
Amen.
Kazi haiwezi kwama hii kwa sababu ina agano la Mungu, unajua.
Amen.
Wewe ndio unachelewa mama. Sasa lazima ufikie hatua unajua kabisa mahali ambapo nipo hakuna anayeniona, wala hakuna ambaye ataota ndoto, wala hakuna atakayefunuliwa jambo hili, ni mimi mwenyewe, lakini kwa kuwa ninampenda Mungu.
Amen.
Aro, umenielewa ninachosema?
Amen.
Mimi nampenda Mungu. Sasa naanzaje kumpenda Mungu uovu? Anazungumza Yusufu, mahali ambako mwanamke alimkabia kwenye 18, hakuna mtu yuko pale, wote wako makazini, wajamaa wote.
Amina.
Mwanamke anamwambia ukinipa penzi nitatangaza leo utakuwa mkuu kwenye nyumba hii, na kila kitu cha nyumba hii itakuwa wewe ndiye mrithi. Anamwambia hilo jambo haliwezekani. Nini kinamwambia? Hakuna anayemuona. Baba yupo, mama yupo na watu wengine hawapo, lakini moyoni mwake anasikia na upendo mkubwa kwa Mungu. Ukiona mtu yoyote anatenda dhambi ya sirini, hampendi Mungu.
Amen.
Anayempenda Mungu anaishinda dhambi ya sirini. Haleluya se. Kanisa, mmenielewa ninachosema?
Kuelewa baba.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Hatua za mtu anakuja kanisani, kwa mfano, amevaa nguo yake iko hapa. Wanasema hivi, ataangusha wababa huyu. Wababa wote hawajaokoka.
Kabisa.
Kiwango cha kuanguka kwa sababu ya sketi, wewe ni sketi tu.
Amen. Amen.
Sketi ni fupi ndio unaanguka. Wewe ni sketi. Huna jibu.
Kabisa.
Nikatalie nikuone kasi.
Amen.
Naongea na watu wazima unajua. Hii wanaotaka kuleta mavuno kanisani hapa. Leta wadada wakiwa hawajavaa, ukiwa unaamini kanisa limeokoka, hakuna mkaka atakayeanguka. Ukiona ameanguka, yeye huyo ni sketi tu.
Amen.
Na wala asikusumbue.
Amina baba.
Mwache anguke. So niangalie tena tena ukasirike zaidi. Mama nani? Naongea kama maneno yako. Mimi naongea maneno mabaya kweli?
Mazuri.
Mwangalie anavyotabasamu tu. Yaani tabasamu hata ongei. Nisikize nikwambie.
Dhambi yoyote iliyo juu ya mtu ikimwangusha mtu mwingine ni mwovu ndani yake ila kujua.
Amina.
Umeelewa? Yaani wewe uje kwangu na dhambi, dhambi yako inaangusha mimi. Mimi ni mwovu ila nyinyi hamjui.
Amina.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hilo sanduku lijui.
Amen.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Iwe ndivyo ilivyoandikwa. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na atendaye dhambi ya kumuona Mungu wala kujua thamani ya mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Eh? Si ndio kitabu cha Yohana Mtakatifu, nani waraka wa kwanza Yohana? Eh? Sura yake ya ngapi? Ya 3 mstari wa ngapi? Soma kuanzia mstari wa tatu, wa tatu. Uweze kuelewa ninachosema. Eti mimi amekaa karibu na mimi sana, kwa hiyo nimeshindwa kujizuia, nimejikuta amenishawishi. Wewe mama, wewe ni mwovu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi.
Amen.
Ha? Sasa anasema mwana wa Mungu hatendi dhambi.
Ndio.
Unasoma wapi?
Waraka wa kwanza Yohana sura 3 kuanzia mstari wa 4.
Soma. Soma.
Kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Nanyi mwajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Wait for me. Wait for me. Anasema yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Asante sana Roho Mtakatifu. Kama yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, maana yake anasema dhambi haiko ndani yake. Hauwezi kuwa na Yesu ndani yako ambaye yeye hana dhambi ndani yake ukawa na tamaa ya mwanamke. Unaipataje? Si uniambie unaipataje? Unaipataje? Yaani unaipataje? Uniambie unaipataje? Na turudie andiko. Mama, unanionaje wewe? Hey, nipende zaidi. Hauna namna. Soma.
Mstari wa 6.
Rudi kwenye mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Anasemaje?
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi.
ili aziondoe dhambi, na dhambi.
Haya, ngoja basi. Kudhihirishwa kwa Yesu kwenye maisha yetu, alidhihirishwa akiwa msalabani au kwa kuzaliwa? Udhihirisho wa Yesu Kristo kwenye kuondoa dhambi, hilo jambo limefanyika akiwa msalabani au akiwa kwenye hori la ng'ombe?
Kwa msalabani.
Msalabani.
Akiwa msalabani. Kwa hiyo msalaba ulimdhihirisha Yesu kuwa yeye sio binadamu kama walivyojua watu wengine kwamba ni mwenye mwili.
Amina.
Umeelewa eh? Sasa akiwa msalabani anadhihirisha uungu. Number 1, mbingu zilifunga kwa sababu anazitawala.
Amen.
Zikaanza majira kwa upya, ikahesabu kalenda kwa upya, ikahesabu tarehe kwa upya.
Amen.
Kwa hiyo tangu Yesu alipokufa, unanielewa, iliandika sufuri kwenye maisha yake ya ukombozi wa kuzaliwa kwa ulimwengu.
Amen. Ndiyo.
Amen.
Ulimwengu mpya umezaliwa, kila kitu kimefutwa, kianze kwenye majira yake ya ukombozi wa udhihirisho, ambapo kile kiwango cha alivyokufa Kristo msalabani, ameifia dhambi.
Amen. Amina.
Aha, alivyoifia dhambi, unanielewa? Maana yake yeye alipoifia dhambi ameiondoa.
Amen.
Amen.
Anasema tena wala dhambi haimo ndani yake. Ndani yako unakaa na Yesu. Dhambi inatafuta nini hapo? Ya kumendea wadada na message. Toa message dada, leo ulikuwa umependa sana. Huyu ulikubana sana, ni mkaka anamwambia mdada. Huyo ni mwevi, hajaokoka kanisani. Unatumaje message? Wewe unatumaje? Nisaidie basi huku tuone. Unatumaje? Unaangalia kifua cha mdada mpaka unatoka unaenda kwenye ibada. Huyo mtu haelewi kwa nini uko kanisani.
Ndiyo.
Kanisani bado Yesu tukimwingia kuna vitu vinavunjika na kuharibika kwa ndani ndani tu yeye mwenyewe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Yeye aziondoe dhambi na ndani yake hakuna dhambi.
Amen. Amen. Amina.
Sasa mimi najaribu kushangaa. Mnakaa wewe na mdada ukiwa ni mkaka mnaongea siku mbili mnaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Wewe ukiwa na Yesu ndani, mwenye Yesu ndani yeye ana hofu inayotisha sana juu ya Mungu wake.
Amina.
Tufikie kiwango cha kumpenda Mungu namna ambavyo hatuwezi kumkosea hata kama watuoni.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Je, unaona anachosema hata amkijui kabisa. Yaani akiingia, hebu soma.
Anasema wala dhambi haimo ndani yake.
Anasemaje? Anasema wala dhambi haimo ndani yake.
Kila akaaye ndani yake.
Kila akaaye. Sikiliza. Kinachomsaidia mtu asitende dhambi ni kukaa ndani ya Yesu.
Amina.
Ndio umekana, yaani jeuri yangu mimi naweza ongea kitu ambacho unaweza kushangaa kuhusu mambo ya dhambi yangu. Mimi dhambi hainiwezi. Nini? Kwa nini hainiwezi? Hainiwezi kwa sababu ni mjanja wa kukimbia. Ni mjanja wa kukaa ndani ya Yesu.
Haleluya.
Ni sawa au sio sawa?
Ni sawa.
Imekuingia hiyo maisha kweli? Point. Imekuingia hiyo point, unashangaa tu watoto. Usiwashangae. Unisikize mimi. Angel. Hallelujah. Amen. So, anasema akaae ndani yake hatendi dhambi.
Ndio.
Ehe.
Kila atendaye dhambi.
Kila atendaye dhambi Hakumuona yeye.
hakumwona yeye. Wala hakumtambua.
Wala hakumtambua. Umesikia maneno mazuri? Ni mabaya maneno. Sasa mimi ukitenda dhambi, najua vitu hivi. Hukumuona na hukumtambua. Na huko kanisani hujui kama ni mahali pako, sio mahali pako. Umepotea njia. Leo ndio Mungu tu akurudishe kwa jina la Yesu akulete.
Amen.
Sasa basi, ona kitu cha ajabu sana. Anasema yeye akaaye ndani yake hatendi dhambi. Wewe uko ndani ya nani? Eti wewe uko ndani ya nani? Ndani ya Yesu ngapi? Ukiwa ndani ya Yesu hutendi dhambi. Sasa dhambi unazozitenda zinaniambia nini? Wewe uko ndani ya Yesu. Na wewe yeye anayetenda dhambi anakuwa ndani ya nani? Kwa sababu umesikia hapa anasema akae ndani yake hatendi dhambi. Unakaa ndani ya nani mama? Ona. Kanisa zima hili mimi nikilipima nikilikagua kwa kipima joto changu mimi, cha kwangu mimi, cha wokovu na uelewa. Kanisa zima hili lina wokovu wa 5% kwa 100. 95 zote hawajaokoka. Niambie kwa nini? Utajuaje kanisa ambalo halijaokoka? Kanisa ambalo halijaokoka utajuaje?
Amen.
Nikupe password?
Ndio.
Utajuaje? Watu wote wanaombea. Wote wanaombea. Naombea ni dhambi ambayo watu wanaenda mbinguni. Kanisa hili naombea wa hali ya juu sana. Na mimi naujua umbea. Unapata ni uongo? Tena wewe hujui unachosema. Ngoja nimuulize mama. Mama hata yeye najua mimi hata mama yake. Umbea sawa?
Amen.
Na uongo na masengenyo vitu vingapi?
Tatu.
Eh?
Amen.
Vinanitangazia kwamba hili kanisa liko mbali kwenye wokovu. Siseme ndio.
Amen.
Okay, mkatae wenyewe. Hamna umbea humu ndani.
Upo.
Wa kutosha. Basi kama unaombea haujaokoka namba 1. Namba 2. Uongo mnao hamna.
Upo.
Mdogo mwingi. Alama ya pili kwamba mtafanyaje?
Hatujaokoka.
Aya. Ile ya mwisho masengenyo mnayo hamna?
Tunayo.
Aya, tusaidiane tuelewane. Umbea ni nini? Umbea ni mdomo unaoongea kila ulichokiona. Huo ni umbea. Nataka nikwambie leo tulikuwa barabarani na Grace, umbea huu. Wewe ni mbinguni. Masengenyo ni nini? Masengenyo ni mazungumzo yanayozungumzwa kati ya wewe na mtu mwingine uliozungumza na mtu mwingine.
Amen.
Sengenyo. Masengenyano. Simuone hapo. Unaweza kufikiri kama na akili hamna kabisa. Mbona alivyoniambia? Anakuambia kama yani mimi nilikuwa najua kama anakupenda. Unaona mnatembea sana rightness ehe. Yaani yule hamna. Yaani rightness kumbe ni wao, yani mimi nikafikiri mnatembea pamoja ni kama yani mnavyocheka, mnavyoongea naye, mnavyosaidiana. Mimi nikajua kwamba kumbe hana mapenzi na wewe. Ona alivyoniambia. Unaweza kumuelezea, unamwaga zote. Na vingine sasa unatunga ili moyo wake uweze kushika ulichomwambia. Anashika. Wewe ni msengenyaji, wewe ni mbinguni. Kanisa lina hayo mambo. Mtachelewa kumuona Mungu kwa hizo roho. Uongo sasa ndio usiseme. Kutunga mambo ambayo hayapo. Tunga mambo ambayo hayapo. Kama mtu anamwambia Vero alikuwa anakuongelea, nimegundua. Usione Vero huwa anamwongeza sana kanisani. Hana jambo lolote la maana sana. Yaani hiyo ni bure. Muongo anasingizia watu. Masingizio na uongo ni vitu ambavyo havifanyi watu waende wapi? Mbinguni. Hawatamuona Mungu. Kwanza mbinguni wapi? Mimi sitaki kwanza, mimi sitaki kwenda mbinguni. Mnataka nini mbinguni? Kufanikiwa. Hamtafanikiwa. Neno mbinguni tuliache kwanza. Wanaohubiri mambo ya kwenda mbinguni sana ni wapagani sana hao. Wanajaribu kujitia ujasiri ionekane kama ni wa kiroho, lakini hawana ukiroho wowote.
Ukiona mtu anaongea sana mambo ya mbinguni, hana ukiroho, ni mwongo, anadanganya watu. Mtu ambaye anamaanisha mafanikio ya mwili, watu watoke kwenye kongwa la matatizo, watoke kwenye kongwa la maskini, kongwa la magonjwa.
Amen.
Yesu amekuja kutangaza jamani, waliofungwa wawekwe huru. Sasa uhuru kabla haujaja, unaendaje mbinguni? Kwani mbinguni kuna kengele na kuitwa uende?
Hapana.
Mimi na mimi huwa naendaje mbinguni veo? Uende kusumbua malaika, wanakuonyesha vitu ambavyo utakiwa kwa yule una. Unaanza kuwa unasumbua, unauza malaika hiki ni kitu gani, anashangaa. Anakumulikia duniani sasa. Mahali ulikotokea sema ona vitu vyako. Unaanza kusema mimi sikijui majina. Sasa kama hujui majina utakitumiaje? Na malaika hawezi kukusaidia, lazima ufanye mwenyewe. Sasa hapo utafanyaje mbinguni? Kwa hiyo subiri kidogo mama, usiwe na haraka. Nimesema Jumapili ukifa nitakuja nikufufue. Huwezi kufa kijinga.
Amen.
Nakufaje kijinga? Nakuja nakwambia wewe na nini? Hivi umekufaje kwanza? Mimi unajua nimeona nimekata tamaa. Oh, amka. Tuendelee mbele. Sitaki mambo ya uzembe.
Amen.
Fanya kwanza mambo kubwa kwa Mungu.
Amen.
Sababisha matokeo kwa Mungu. Wewe tukuruhusu ufe. Hata saa hii tu ukisema nife unaenda zako. Lakini lazima unielezee unaenda mbinguni kufanya nini? Nani aliyekuambia malaika anakutaka wewe? Hakuna kutaka. Mbinguni hatukutaki, tunakutaka hapa kanisani. Ufanye mabadiliko kanisani. Uokoke vizuri. Uambie watu wale walete kanisani. Taka utafute pesa, utolee Mungu kazi. Tununue viwanja vya kanisa, tujenge ma apartment ya kanisa, tujenge maofisi, tujenge. Yaani kanisa liwe, hiyo ndio kazi yako hapa duniani. Wewe umekujaje hapa unakuwa elewe mambo? Nataka mimi nione kama tamaa, nataka niseme tuna beti, nataka agongwe na gari. Wewe taenda agongwe na gari imue njiani. Wewe ufi, unakufaje? Hata ukifa mimi nakuja na kukusanya. Kusanya midole mikono na kuleta pamoja. Niambia wewe ndugu yangu, acha mambo ya ujinga hilo. Amka, hii sio kazi yako ya kufa. Kazi yako njoo kanisani, kuna kazi yako. Nimeshakupa. Kwani nimeshakupa na kazi, unakufaje? Yaani wewe una ajenda ya kazi hapa kanisani, unakufaje? Kwanza unaanzaje kufa? Ha? Sasa tuambie. Unaanzaje kufa? Lazima tukuite. Uingie kwenye mawazo ya Mungu. Ufanyie kazi mawazo ya Mungu. Ukishatimiza kusudi lako na shauri la Bwana, tunakuruhusu unaenda kulala. By the way, mtu hulala na baba zake.
Amen.
Ukifa mimi sijafa, umejipendekeza. Kaburi yako utaikuta tuipige viboko. Mtu hulala na baba zake. Maana yake ni kwamba lazima utimize kwanza kusudi la Mungu duniani. Ndio ulala na baba zako. Sasa baba yako ameshalala. Nataka uniambie kama sio uonevu wa shetani, Isaka alikufa kabla ya Ibrahimu. Nataka uje kwenye Biblia bana uone mambo haya yanayoongea mimi hapa. Nataka uyaone na wewe. Unakufaje? Vero. Ibrahimu akamzika kwanza Isaka naye akafa. Au Isaka akamwombolezea baba yake. Mbona msemi sasa? Baba wa Isaka ni wa kiroho na ni wa kimwili pia. Hata kama ni wa kimwili, unakufaje unamwacha? Eh? Si mniambie jamani kanisa, mbona mnakwama? Wewe inatokea hiyo kitu? Muda haufiki, hakuna muda unaofika wa mauti. Muda ili ufike ni mpaka kusudi lako liwe limetimizwa duniani. Vinginevyo kuna mkono wa adui umeingia kwenye maisha yako, mahali ambapo hukuyajua mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako. Watu wengi wanakufa mapema kwa sababu wako nje ya makusudi, hawatengenezi jambo la faida kwenye ufalme. Nataka nikwambie, siku utakapokuwa wa faida kwenye ufalme, hata ukifa utakuleta. Kwa mfano nikisema hapo mnashangaa, akafa mama mtoto wa mama moja Mshunami, kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura yake ya 4 na mstari wake wa ngapi? Ni wa 8. Biblia inazungumza kwa habari ya mama Mshunami ambaye aliomba neema ya Mungu akazaa mtoto. Sikiliza nikwambie, mtoto alipokuwa na miaka 13 akafa, na wale wako chini ya uongozi wa Nabii Elisha. Yule mama anasema kufa sio jambo la kawaida, mimi bado nipo na baba bado yupo, huyu mtoto anakufaje? Akabeba yule mtoto mzege mzege. No, yule mama akaondoka akamfuata nabii kumwambia, Mambo ulionitendea kwa nyumba yangu haya sio sawa. Kwa nini amekufa huyu mtoto? Anakufaje? Ametimiza nini kusudi miaka 13? Anakufaje? Mimi nataka nikwambie kitu cha ajabu sana. Mimi watoto wangu hawezi kufa.
Amina.
Hawezi.
Amen.
Wa kwangu? Hapana. Anakufaje? Kwanza unaanza kuwaua. Unakuja kama nani kwa watoto wangu? Sikiliza nikwambie, nitaka kanisani mimi akifa na hapa kanisani. Ataoza madhabahuni, ibada zitafungwa. Hatuwezi, hatuziki. Uamke, kuna kazi ya muhimu, ufanye kazi. The way ninavyofikiri kwa wale wa kimwili ndivyo nafikiri kwa ajili ya wewe. Sasa ondoa dhambi kwenye moyo wako ili shetani asipate sababu ya kutenda ubaya. Kwa sababu ukiwa na uovu ndani yako, hata nikija kukuita dhambi itakushikilia, utashindikana kuamka. Ndio maana kufufua ni kazi ndogo. Kazi kubwa ni kufufua watu ambao wamekufa dhambini. Lakini mtu aliyekufa hivi amefungua macho, umuite arudi, ni jambo dogo sana. Ila ni mema gani yanayomfuata utazungumzia. Huwezi zungumzia mtu amke na Mungu anajua huyu alikuwa kwenye zina gani. Hauwezi. Unamwamsha mtu ambaye matendo mazuri yanafuatana naye na ana kazi ya ziada ambayo inatajwa kwa ajili yake. Kwa hiyo kufufuka ni jambo dogo sana. Yaani mimi kuniambia nimhubiri mtu aokoke, nipeleke kwa mtu ambaye ana kusudi na amekaa kwenye mapenzi ya Mungu nimfufue, dakika moja haiwezi pita. Nakuwa nimemwamsha. Lakini kumhubiria mtu wokovu ni mpaka uvunje kwanza asili, uvunje mikataba ya ukoo, uvunje si mambo ya dini aliyokuwa nayo, ni kazi mpaka aje aive uokovu. Una miaka 3. Sasa wa kufufua ni kumwambia amka.
Amen.
Unahitajika basi. Hiyo si ni kazi ndogo. Wewe unambona anza kushangaa shangaa tena. Sikiliza, yule mama akamwambia sasa mimi sikubaliani. Mtoto wangu miaka 13 anakufa? Hapana. Twende umuite. Haya. Elisha anafuatana na mama Mshunami. Anafika bana na mtoto. Baba ase, hii sio saa yako ya kufa bana, amka twende. Mtoto akaamka, akakaa, akala na kunywa, akamkabidhi baba yake, afu Elisha akaondoka zake. Umenisikia ninachosema? Haya, huyo ni wa kwanza. Wa pili, amekufa mtoto wa mwanamke mmoja wa Sarepta. Kwa sababu Elia akiwa kwenye malango ya Sarepta, yule mtoto alikufa, ambapo alienda akafadhiliwa. Mtoto alipokufa, yule mama anasema inawezekanaje? Mimi nimepokea baraka kwa sababu ya nabii. Huyo mtoto anakufaje? Na nikijikagua mimi sio mwenye uovu, wala mtoto wangu hana uovu. Namfuata nabii, akamfuata nabii. Vipi? Mbona hili jambo limetokea hapa, inakuwaje bwana? Eh? Nachosema nataka unielewe, ukikaa kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu, utaitwa, utaamka. Nisikie nikwambie mimi unielewe hapa. Sasa basi, anamwambia yule mtoto, wewe dogo wewe, haya masaa ya kuja kutuletea aibu hapa, mimi nimekaa hapa kama mwenye baraka. Sitaki aibu, amka, amka ule na kunywa. Mtoto akaamka, akala akanywa. Safari ikaendelea. Nisikilize, una mema gani ambayo umefanyia Mungu yatakayoita nafsi yako? Au ni mambo gani mabaya unafanya yataikandamiza nafsi yako kuitika? Kama una matendo mabaya, nafsi yako hatutaiita ikaitika. Niamini ninachokwambia. Sikiza nikwambie kitu. Sarepta, yule mama akaamka. Amekufa Dorcas kabla ya wakati wake. Halo, unanielewa ninachosema? Amekufa kabla ya wakati wake, baada ya kazi kubwa ya kufanya. Unanielewa? Alipokufa, wale watu waliokuwa wanaongozwa nao wakaja kumlalamikia Mtume Petro kwamba huyu mama amekufa, lakini alikuwa bado na kazi. Petro hakuongea sana, akajua mema ya mtu hufuatana naye, akasema nipeleke alikolala. Mimi nasema akapanda kwenye ghorofa ya 3. Halo, unanielewa? Akafika pale akakuta Tabitha amelala, amekufa. Anamwambia toka wote chumbani humo, akamuita Tabitha, Bwana amka, watu ambao mema umeyafanya juu yao kwa ajili ya Mungu bado wanataka waendelee kuishi. Tabitha akaamka, akaendelea na maisha yake mazuri mbele za utukufu wa Bwana. Je, tutaje nini kwako mama? Ni mema gani yatakayokuleta? Ndio maana kufufua watu inakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu hakuna kinachowaleta. Sikiliza, Yesu amefufua watu wengi, Mtume Paulo amefufua watu wengi, hakufufua ambao si wa kusudi.
Amen.
Yesu alifufua kijana mmoja ambaye ni mtoto wa pekee wa mama yake. Ona kitu ambacho kinamrudisha. Anasema hivi, huyu mtoto by the way hakumjua Mungu, lakini ni mtoto ambaye amekuwa mfano wa baraka kwenye familia. Amekuwa ni mtoto ambaye ni tegemezi la familia. Yeye amekuwa ni potential child kwenye familia, ambaye yeye amesimamia majukumu yote ya mama yake kama alivyokuwa baba yake. Ana sababu za kuitwa, ana mema aliyotenda kwa baba, ana mema aliyotenda kwa baba. Kwa sababu ukiheshimu baba na mama unaishi miaka mingi. Sasa unakufa na unawaheshimu, lazima tukuite.
Amen.
Bwana, yaani sio kazi kubwa unajua. Ni kazi ya kawaida. Je, umejipangaje ukifa tukuamshe? Au kutoka unasema baba amemwombea, yaani hata kumwombea amemwombea, ameshindwa kumfufua. Nitaje nini? Kazi ya Mungu haina makosa, lazima na mimi nije miongoni mwa watu ambao naona kabisa kufa kwako kumetusababisha tule nyama hapo kwenye msiba, maana tuna siku nyingi hatuna nyama nzuri. Kwenye msiba wako wamechinja ng'ombe tatu, nitapata minofu kama 10 na mimi na nikiwa kama askofu nimekuja pale kuzikisha, kuna namna sana yangu itaheshimiwa. Sasa nianze kukuita tena tuivuruge. Jambo sio la busara sana. Nini nikae pana mimi kati ya watu ambao wanaheshimiwa kwenye msiba wako? Tunaweza kutaja sifa mbalimbali ambazo kwanza ulikuwa hauna, tunakuosha. Alikuwa kijana mzuri sana kanisani. Hakuna uzuri wote uliokuwa nao. Uzuri wa mtu sio kuhudhuria, uzuri wa mtu ni kusababisha hatua za ongezeko la kazi ya Mungu. Kazi inaponukaje kupitia wewe? Sasa wewe una mawazo manyonge. Sikiliza nikwambie, lazima uwe kiungo katikati ya kazi ya Mungu. Tuwe na cha kumwambia Mungu kuhusu wewe. Nilivyoongea maneno ya namna hii, wote wamekasirika. Mwambie jirani yako utamfanya nini sasa?
Je, utamfanya nini sasa?
Msarabu. Kufa hata kesho. Halo. Umekasirika bwana? Mimi hata sababu unakasirika mimi hata sielewi. Nitakuonyesha vitu utaona unashangaa sana. Lazima nitakushangaza utashangaa sana. Sababu anapenda tufanikiwe kwa sababu mafanikio ameweka ndani kila mtu. Kazi uongee haraka haraka basi. Kila ahadi ina kanuni ya kuifikia. The promise of God haiji kwa mtu kwa sababu imesemwa, inakuja kwa sababu kuna kanuni umeifuata. Promise ni neno la ahadi, ni unabii. Mungu alichosema na wewe ambacho kiko kwenye kesho yako. Hautakifikia kwa sababu kimesemwa, utakifikia kwa sababu umefuata kanuni yake. Yesu oye. Bwana vipi? Unataka kuwaje?
Ndani yangu ambavyo natamani Mungu alifanye ndani ya miaka 10 ijayo. Natamani kuwa mwanamke shujaa ambao nitawapa wanawake wengi maarifa, na sio wanawake tu, watu wengi.
Ona, kitu hicho kimoja tu. Anataka wape wanawake wengi nini? Maarifa. Umejiandaje? Kwa sababu matokeo ya maarifa sio kuomba. Matokeo ya maarifa ni kusoma. Number 1, kwa sababu nataka uwe na maarifa kwa wanawake kwa jinsi ya Mungu. Unasoma Biblia mara ngapi kwa siku? Siku mpaka inaisha unasoma sura ngapi? Mistari mingapi? Na kama wanawake wanaomba maarifa, maana yake utawajenga kwa jinsi ya kusudi la kutumikia Mungu na namna ya kujijenga kwenye familia zao za ndoa. Sasa una elimu ya kiasi gani kuhusu ndoa na mahusiano? Sasa hilo jambo hili uweza kulifanikisha, halikuangukii kama ajali. Unaanza kulisukia mkakati kwamba mimi nataka niwe superior kwenye eneo la ndoa na wamama. Lazima unaanza kutafuta maarifa na makabrasha mbalimbali na makala mbalimbali ambayo wewe utayapitia ya kujenge kwenye unachotaka, kitakachokuwa ni zaidi ya wale unaoenda kuwahudumia. Kwa miaka 10 ukiwa umewekeza katika hiyo aina, utakuwa wewe ni mtu ambaye ukiongea wanajiuliza, huyu mama haya mambo aliyajuaje? Kumbe kuna muda uliutenga kwa ajili ya ndoto yako.
Amen.
Kwa hiyo matokeo ya uzuri kwenye maono ni kiwango cha maandalizi. Umenielewa? Yeye anataka awe na maarifa ya kuongea na wamama. Umejiandaaje? Lazima ujiandae. Wamama unaongea nao hivi hivi, sio rahisi. Lazima ujue kwenye Biblia Mungu anaandaje uponyaji kwa ajili ya wamama. Haya, lazima ujue changamoto za ndoa. Usiongelee changamoto zako. Changamoto za ndoa kiroho Mungu anakusemesha, anakupa akili, anakupa ufahamu, anakufundisha, unaelewa. Sasa ndio unakuja kutusaidia na sisi. Sasa ina maana unaweza kuwa na mafuta ya kitu alafu hauna maarifa ya hicho kitu, hautafanya vizuri.
Amen.
Mafuta unayo, maarifa hauna, huwezi kutenda kazi nzuri. Lazima uwe na mafuta lakini pia uwe na maarifa. Umeelewa?
Umenielewa hapo? Kwa sababu mafuta yasomi Biblia. Biblia unasoma wewe. Eh? Mafuta yasomi kitabu. Kitabu unasoma wewe. Eh? Mafuta yafuatilii vitu unavyovitaka. Anayefuatilia ni wewe. Kazi ya mafuta ni kuweka wepesi wa ulichoingiza kitoke kwa nguvu ambayo sio ya kibinadamu. Ndio kazi ya mafuta. Sasa navyovitoa hapo vile kwako ni vitu ambavyo nimeshaviwekeza ndani. Si hapa kudanganya na kuja tunajua. Kwa hiyo mafuta yananisaidia kuhakikisha moyo wako unasema kweli hapa baba ananiongelea mimi. Yaani kama ameniona. Roho Mtakatifu asante kwa sababu yani leo wameniongelea. Hayo ndio mafuta. Lakini maneno nayoyaongea ni maneno ambayo nimeshasoma maandiko, nimeshasoma makala mbalimbali, nimeshasoma vitabu mbalimbali. Unanielewa? Nimeshajiweka chini ya watu niwasikilize kwa wingi, ili vitu vizuri vilivyo juu yao kwa maarifa na kwa hekima zao na mimi viniingie, nisaidie kizazi cha jamii ya waaminio kwenye madhabahu Mungu amenipanda. Wewe sasa hapo unasemaje hatufanikiwe sisi? Eh? Unasemaje hatufanikiwe? Sasa wewe ambao unataka kuwa mtu mkuu kwenye eneo unataka kuwa mkuu, umesoma makala ngapi za watu wakuu wa hicho unachotaka kufanya? Hamna hata kimoja, utachelewa. Huyu ni mkuu kwenye mambo ya nini? Ya nini? Ya fedha. Umewasikia watu wangapi kwenye fedha tangu asubuhi mpaka sasa hivi? Mbinu wanazotumia kupata pesa, muda wanaopumzika, wanalala masaa mangapi, wanafanya kazi masaa mangapi, wamezingatia nini kama sifa za mtu anayetaka kwenda mbali kwa fedha wanayafanya, ni mambo gani wamejiepusha nayo kama watu wanaenda mbali? Halo? Yaani sijui kama ninachosema. Lazima kuna vitu viweke kwenye moyo uvizingatie. Nataka mimi niwe mfanyabiashara mkubwa. Wafanyabiashara wakubwa wanaanzaga na nini? Wanaanza na pesa, wanaanza na mawazo. Wanaanza na mawazo. Wakishapata mawazo, wanaanza na watu sahihi au wanaanza na masoko? Eh? Kujua soko sio kweli. Huwezi kuanza na soko wakati una watu watakao kuelewesha unataka kufanya kina hasara gani na kina tahadhari gani. Unaanza kufanya biashara ambayo hujui na madhara gani. Hujui changamoto ya biashara, hujui msimu wa biashara yako. Lazima uanze na watu. Nimesema Mungu anataka kuinua, hakupi vitu, anakupa watu. Soko unakuwa unakwenda kufanya nini? Na hata kama ukienda sokoni, lazima kuna watu ambao ni experiences kwenye hilo eneo la hicho kitu, ambao lazima ukutane nao waseme na wewe. Wakisema na wewe, unanielewa? Wewe unawasikiliza kwa mawazo yao. Usirudi kwenye kitu chako ukafanyia kazi walichokwambia. Hapana, tafuta kusudi la Mungu kwenye mawazo yao ili ukae kwenye wazo la Mungu. Wewe amina? Ndio hivyo inatakiwa kuwa. Kama hujasikia Mungu amesema, usianze kitu. Msubiri Mungu aseme. Sijui kama unanielewa. Sasa ile 55:8 sasa ndio tuirudie. Isaya. Kuna mtu ambaye anasema kweli baba leo umeniacha solemba? Au kuna mahali tumekwenda pamoja? Mbona hatusemi? Ha? Nimekuacha mahali tuko pamoja?
Tuko pamoja baba.
Namuuliza Fei huyu. Ananishangaa tu. Ha? Nimekuacha wapi niulize? Niliposema mafanikio nimekuacha. Nimesema hivi, mafanikio yana kanuni.
Ndio.
Na chochote unachotaka kukiendea kwa kufanikiwa, ni lazima uwe na watu ambao watakuwa wana siri za kufanikiwa kwao kwenye kile unachokiendea. Kuna vitu vingine tunamwomba Bwana atufungulie njia aseme na sisi, na yeye amesema na watu tayari kwa maarifa.
Amen.
Kwa hiyo wewe hauhitaji tena Mungu aseme, unahitaji umsikilize mtu ambaye amefanikiwa kwenye kitu unachokipigania.
Haleluya.
Ukishasikia kile anachosema kitakujengea idea, utakaporudi utaanza kumuuliza Mungu, mawazo haya nimeyapata, je, ni wazo lako kwangu au hayo ni mawazo yako kwake? Alafu Mungu atakuchambulia ambacho ni chako.
Amen.
Alafu kuanzia pale utaanza kuona wepesi kwenye ulichokiamua.
Haleluya.
Unanielewa jamani?
Nakuelewa baba yangu.
Haya, soma.
Isaya 55 mstari wa 8.
Aha.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu Sikiza sasa, mawazo yako ni mpaka yawe mawazo ya Mungu ndipo ufanikiwe.
wala njia zenu Si njia zangu.
Njia zako lazima ziwe sawa na njia za Mungu ndipo ufanikiwe. Ukienda kwenye njia zako Mungu akakagua sio njia zake, maana yake hatakuwa kwenye njia zako. Na maana yake ni kwamba unakoelekea hauna kiongozi cha njia, utaangukia tu pwani. Kiongozi ambaye ni wewe kipofu, unaongoza hatima, nyinyi wote na hatima yako mnaanguka kwenye shimo. Potea. Utafanyaje ili uiponye hatima yako? Namba moja, ukae kwenye mawazo ya Mungu. Namba mbili, ukae kwenye njia za Mungu. Maana njia zangu sio njia zenu, wala mawazo yenu. Sasa sikiliza, mawazo yako wewe ulionayo hapa kanisani. Sikiliza nikwambie kitu. Hebu niangalie kila moja. Andiko malizo niangalie. Nikwambie kitu cha ajabu sana, ushangaa. You know? Mama ni mama Amina kweli? Unanielewa eh? So ona sasa. Hivi unafikiri mimi? Hebu niangalie vizuri. Unafikiri mimi naweza bariki mtu asibarikiwe? Kwa nini naweza bariki mtu asibarikiwe? Nini tatizo? Kaa tu useme.
Yale maagizo unayompatia kama kanuni hazifuati.
Anasema yale maagizo unayompatia na kanuni anakuwa hazifuati. Amepata 1 ya 10. Sasa ona kitu ambacho kinaleta baraka ni hivi, Esther. Biblia inasema hivi. Inasema wamjuao Bwana watakuwa hodari. Si sawa? Wamjuao Bwana watakuwa hodari, nao watatenda mambo makubwa. Ni sawa? Kwa mimi nikimjua Mungu, sawa? Mimi lazima niwe hodari. Si hodari kwa kuwa naomba. Nakuwa hodari kwa kumjua Mungu. Kama kwenye eneo la kumjua Mungu kuna mambo yanahitajika, kitakachoniagiza kuomba ni kumjua.
Amen.
Si sawa? Eh? Ni sawa hilo? Aya, anasema wamjuao Bwana watakuwa hodari. Kitabu cha Danieli sura ya 9. Ukisoma hapo kwenye mwanzo mstari wa 10 utaona nilichoongelea. Wamjuao Bwana watakuwa hodari. Aha, wakiwa hodari watatenda mambo makuu. Unataka kutenda mambo makuu ukiwa chini yangu? Unanijua mimi? Huwezi beba upako wa mtu ambaye humjui. Neema ya mtu usiyemjua huwezi kuibeba. Lazima umjue. Ah, mama. Kweli jamani. Mpaka kule leo. Anasema wamjua Bwana watakuwa hodari. Anaahidi baraka ya ajabu sana kwenye kitabu cha Zaburi 92 mstari wa 14 na 15. Anaonyesha ajabu sana sana. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nami nitafanyeje? Kwa kuwa amenijua jina langu. Wewe unajua nini kuhusu mimi ili baraka zangu ziwe zako? Unajua nini kuhusu mimi ili upako wangu uwe upako wako? Unajua nini kuhusu mimi ili urithi wangu uwe urithi wako? Utagundua wewe unajibidiisha kujua vitu ambavyo havikuhusu. Anipigie makofi bana, mwache wivu na nyie. Wewe unajua nini kuhusu mimi ili nikufungue? Hapo wengi wamefungwa. Wengi hapo wamefungwa. Sikiliza nikwambie kitu. Wewe unajua nini kuhusu huduma hii? Unajua nini kuhusu madhabahu hii? Ndio maana mara nyingi watu wengi walioendelea kiroho ambao wanazifuata kanuni, watu wanapomjilia Mungu wa madhabahu hawafikii kwenye hatua ya kutatuliwa shida. Wanafundisha kwanza kwa habari ya Mungu huyo ni Mungu gani na anataka nini. Na mtu yeyote akija kanisani anatakiwa apewe hizo instructions za kumpeleka kuelekea kwa Mungu huyo anayemtafuta na kumfungua. Alafu ni mjuaji, anataka yeye apange anavyotaka kufunguliwa. Huyo mtu atakaa muda mrefu hapo kanisani hafunguliwi. Kwa nini? Kwa sababu hafuati utaratibu. Lazima akujulishe, nabii huyu anafanyaga hivi, nabii huyu anafanyaga hivi, Mungu anaye naye anaendaga hivi. Yale mambo yote yashike, uyaweke moyoni mwako, alafu mwambie Mungu, kwa haya ambayo nimeyasikia mimi mwenzio siwezi, lakini kwa neema yako hebu nipe kibali.
Tayari umeshafungua mlango wa Mungu kutembelea. Lakini wengi ni wajuaji. Amesemaje? Mpiga magoti. Ah, mimi siwezi kuabudu bwana na siwezi kuabudu mtu. Nani alikwambia unaabudu mtu? Nipige magoti hivi nimwabudu? Ah, siwezi mimi. Kwanza kijana mwenyewe kama nimemzaa, wewe unachojua unachoongea unakisikia. Ufuate utaratibu ambao Mungu ametuwekea. Hakuna mtu yeyote aliyeshika sanduku la agano aliye nje ya wateule. Hakuna. Usishike sanduku la agano. Sasa ili uweze kuingia kwenye agano la sanduku la agano, ni lazima ukutane na waliopewa hiyo agano wakufunze namna gani utalisogelea. Vinginevyo wewe huji kubarikiwa na kuja kupata matatizo tu. Si uniamini useme amina nzuri. Wewe sio amina nzuri. Sasa wamjuao Bwana watakuwa hodari. Anasema kwa kuwa amekata kunipenda nami nitamuinua, nitamweka mahali pa juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Na si sawa? Wewe unajua jina langu au unajua la nani? Ah, kumbe hamtaki. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10. Nataka niongee namna nataka kufanikiwa. Unataka kufanikiwa ukiwa na mimi kate. Unajua tabia zangu, napenda nini, sipendi nini. Unajifunzaje miaka mingapi unakuwa na mimi hujajua? Na mashaka na wewe unaweza kusinzia. Inabidi ukae na hivi nikuone.
Amen.
Au niondoe mashaka? Siyaondoi, ninayo kabisa kabisa yamejaa. Sasa mama, naomba nisaidie mimi, kaa tu nisaidie. Kwamba wewe unajua nini kuhusu mimi? Baba yangu, baba yangu, unajua haimtishi Mungu hiyo. Nabii wa mvua, nabii wa moto, unajua Mungu haimtishi. Ah, unajua sauti yangu? Eh? Sauti yangu unajua? Mamlaka niliyo nayo unajua? Sasa kwa nini mimi nikiongelea kwenye ofisi ya mamlaka ya kiungu, sema huyu jamaa anajeuri sana. Uelewi mimi nani? Sasa jambo hilo tu lenyewe la kufunga miaka yote ukiwa hapa bila kufanikiwa. Sasa lazima ujue.
Amen.
Nani? Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana na ni masihi wa Bwana.
Amen.
Mtu apendayo sana. Mwenye roho bora ya Mungu ndani yake. Si sawa?
Amina baba.
Wewe miungu watakatifu wanakaa na mimi.
Haleluya.
Mimi ni kiti cha Mungu hapa Nsumba. Kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu kwa ajili ya watu wake.
Haleluya.
Lazima mambo yajue. The way unakuja kuongea na mimi, hauji kuongea na mtu wa mwilini. Unakuja kuongea na mtu ambaye Mungu amechagua kumfanya kuwa kiti akae juu yake. Sasa wewe ukidai mambo unajua. Sasa ukifika hapa mimi naongea na wewe unaongea. Ah ah, huwezi kwenda. Kwa sababu mimi naongea kama Mungu aishivyo, wewe unaongea kama roho yako itakavyo.
Amina.
Niambie tunafika?
Hatufiki.
Hata tufanyeje? Nikwambie neno moja itakusaidia. Unataka kufanikiwa lakini ondoa ujuaji. Hiyo ndio itakusaidia ujuaji. Ondoa ujuaji. Hebu jiambie ujuaji umeisha.
Ujuaji Ujuaji umeisha.
Na umaanishe kwa roho. Sio Na hujaisha. Ujuaji umefanya watu wengi wasimuone Mungu.
Amina.
Ni kweli hapi? Safi kabisa. Sema mimi angeweza kunikemea mbele za watu, wewe nani usikemee? Lazima tukukemee. Angesubiri mimi sikia upumbavu. Anasema kila alichoniambia ni cha kweli, lakini angenisubiri akaniongeza pembeni. Nabii pembeni, roho imemjia sahihi. Nabii anaongea pembeni bwana.
Hapana.
Nabii anaongea mahali roho imejaa. Sasa anasema ameniaibisha, hajaniongeza kwa heshima. Mimi naongeza wewe na heshima. Mungu anaongea na mtu kwa heshima bwana. Mungu anaongea na mtu kwa namna ambavyo anataka kumsaidia. Wewe unasema ameniongeza kama kwa dharau sana. Mimi siongei kwa dharau, naongea kwenye the authority of my office.
Hallelujah.
Huwezi pangia muhuri namna ya kugonga ofisini bana wewe. Mimi naangalia pa gonga ni wapi, mimi nagonga mimi.
Amina.
Niko ofisini nimekaa na muhuri wangu mama eti sinagonga nako mimi nakoona mimi nikigonga mimi muhuri wangu utaonekana.
Ambapo kuna nafasi.
Nagonga tu pale pa. Sasa angeniambia kwa pembeni bwana, hii jambo aliloliongea sawa ni nzuri, lakini kwa kweli ametuvua nguo. Sasa mimi navua nyie nguo, wewe bado uko kwenye mwili, hujaa kwenye roho. Mtu aliye kwenye roho havuliwi nguo, anakuwa anaona msaada. Ndio maana sauti ya Mungu katika watu inaweza ikajifunga, kwa sababu wenyewe wanaotafuta sauti ya Mungu hawajui namna hata akiongea nao wanapigaje hiyo sauti. Lakini ni uongo mama. Kweli. Ni uongo huo.
Anajua Mungu amemwongelesha asiniite, anafikiri ni kikao tuliongea na Mungu wiki iliyopita, kwa mimi nimekuja hapa kanisani ndio tuje tuongee naye. Mimi naweza kuja hapa hata sijui Mungu anataka nini kuhusu, lakini kishakaa kwenye mamlaka ya ofisi nilionayo tunaanzia pale. Wewe mama, hebu simama haraka, nashangaa mbona unanisimamisha?
Amen.
Kwa nini nisimamishe? Katikati ya watu, yaani mimi namsimamisha niongee naye, anaanza kujadili katikati ya watu wote, kwa nini anisimamishe mimi? Na kwa nini anitolee mimi mfano? Hii huu mfano ananitolea mimi maana anamaanisha nini? Maana yake mimi anitolea mfano, nimekuja mimi kutolea mfano. Hajui kwamba kilio cha mtu kimemulika.
Hallelujah.
Huyo amesha hata angekaa hawezi kufanikiwa kwa sababu gani? Yeye anajaji habari ya sauti ya Mungu. Nisikilize, mahali madhabahu inatunzwa kwa sauti ya Mungu, Mungu anataka sauti yake kama mfalme ndiyo ifanyiwe kazi nje ya mawazo ya watu wenyewe.
Hallelujah.
Umenikasirikia bila sababu. I say, mama atanipikia wali jioni nitakula. Mimi si kwa nyumba yako.
Hallelujah, hallelujah.
Mama unipikie wali baadaye. Na naura kwa raha zangu na matunda. Au nipe matunda baadaye.
Amina, amina.
Ananipa. Kwa hiyo hiyo inanipia na baba. We baba, wewe endelea tu waeleweshe tu.
Hallelujah.
Eh? Eh? Lazima nipe, ni agano ya ni agano lake.
Amen.
Lazima nipe wali.
Amen.
Nipike wali dili. Nilale pale sebuleni garagare, aje aniambie mzee, leo imekuwaje mbona umegaragara sana? Namwambia nauma tumbo. Nikande. Naenda kuchota maji na kande. Sema tumbo kwa unauma tumbo na aliniuma. Kwa tumbo kama ni yeye ataona. Ndani anaona mimi ninavyotembea. Mimi ndo nakuwa naona kwamba siumi, lakini natakiwa nihudumiwe. Ni kazi ya yeye kunihudumia. Leo ni kande. Nabonyeza hapa, nabonyeza hapa, anasema unabonyeza sana. Punguza namna ya kubonyeza. Naweka maji ya moto zaidi, naona punguza maji ya moto zaidi. Ndio au nimetosheka. Sema mbona sijakukanda, nimeridhika. Kwa sababu uliponigusa tu kidogo nimepona. Sema I say, na naona na upako safi. Sio mbaya. Ni mbaya hiyo. Yaani anasema kwa kweli yuko baba. Eh? Mama anakaeje humo ndani ya nyumba? Ni vita. Sasa kaeje? Si ndio namna hiyo? Eh? Namna nipendayo. Naye anaijua bana.
Amen. Hallelujah.
Tuko sawa? Lakini nachotuongea unakielewa.
Amen.
Mafanikio yanafuatana kuelewa. Sikiliza.
Ndio.
Kitabu cha wa Yohana Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 10, kuanzia wa 10.
Ndio. Ndio.
Na unisomee kwa lugha ile ambayo Biblia imeandika.
Anasema.
Usiwaambie watu makosa.
Anasema.
Some vizuri.
Anasema.
Sio nataka kufanikiwa.
Ndio.
Ugunduzi wa hatima ndio mimi ninachokielezea sasa hivi. Usifikiri mimi ni frequency, hapana. Mimi waje kupeleka mafanikio kwa sababu ugunduzi wa hatima utakupeleka kwenye kitu ambacho lazima uwe unakijua. Yaani ujijue wewe nani na umeambatana na nani na kwa sababu gani.
Amina.
Usifuatane na watu kwa sababu wanakufurahia.
Hallelujah.
Kwa sababu watu wanakusifia. Unasema hao watu wanapenda na mimi.
Ndio.
Hapana mama.
Ndio.
Wanaweza kuwa wanakupenda ila wametumwa kwa njia hiyo kudhoofisha habari ya ndoto za hatima yako. Uwe makini sana kwenye mambo ya hatima.
Hallelujah.
Maana mwambie kitu mama. Mwambie kitu. Dunia yetu ilipofikia, ulimwengu tulionao sisi ni ulimwengu sio kama wa zamani. Zamani mtu angekuchukia ni halo, mtu angekuchukia angekuonyesha wewe na wazazi wako na familia yako na watoto wako kwamba hakupendi na hajisikii vizuri kuwa na wewe. Zamani zile. Zamani hizi sio hivyo. Mtu anayekuchukia ndiye anayecheka sana kuliko adui yako. Are you with me? Kwa hiyo watu ambao ni maadui zetu kwa sasa ndio wanaotuchekea sana.
Amen.
Wana matabasamu juu yao. Wana vicheko vya kucheka mpaka meno yote yakaonekana. Lakini ndani ya kicheko chake amebeba sumu nyuma ya mfuko. Anakuua, mnaongea. Anakwambia nimekuletea juisi. Kunywa juisi hii. Utapata afya nzuri. Ni juisi ambayo mimi nimeinywa sana, imenisaidia. Kumbe anajua kabisa juisi hii ina kitu ambacho ndani ya miaka 5 hautakuwa salama. Anakuwekea. Mnakuwa mnacheka mnagonga. Na unakunywa juisi, unafikiri unakunywa raha, kumbe unakunywa shida. Ndio kizazi sasa hivi. Kwa hiyo shetani amefikia kwenye hatua ya kuwa watu kistaarabu. Hawaui kama wanavyofikiria. Kwa hiyo lazima uwe makini. Na mimi nataka nikutahadharishe, watu wengi wanaokuchekea Wanaweza kuwa wao ndio vyanzo, wanapocheka na wewe wanafurahia uharibifu unaokupata kwa sababu ya mabaya waliokufanyia. Na the way unavyotaka kujikwamua waache, ndivyo wao wanavyokuwa wanaongeza nguvu za kusogeza karibu wa kupumbaze usiweze kujikwamua.
Hallelujah.
Lakini Mungu aliye hai leo azungumze na moyo wako juu ya yeyote anayekutenda mabaya kwa siri, uweze kumjua na kumfahamu na ujiepushe naye kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Narudia tena, kuna watu wako kwenye maisha yako hauwezi kuwaacha kwa namna ya kawaida.
Hallelujah.
Itokee nguvu itakayokusukuma kuachana nao kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna nguvu ikitokea juu yako ikusaidie kuacha kitu, hata kama unakipendaje utakiacha tu, kwa sababu ule uwezo wa Mungu utakuja kukuwezesha kukutoa pale kwa power. I pray for you the power to move from your fellow in the name of Jesus.
Hallelujah.
Ije nguvu. Kuna, sikiliza nikwambie, kuna watu ambao hata mimi hapa, kuna watu mimi nimewahi kuwa nao kwenye maisha yangu ambayo ni ngumu sana kuwaacha, unajua. Ni ngumu sana. Lakini kuna uwezesho wa kiungu na kujilia ambao yani unakuwa unasikia, yani unasikia ukiamua maamuzi yako hakuna mtu anaweza ongea ukasikia, yani unamwelewa tu Mungu peke yake.
Amina.
Ukiona hiyo sauti imekujilia, usije kuniuliza mimi baba nafanyaje kwenye hilo jambo. Umeshapokea uwezesho, chukua hatua. Mungu ametaka hivyo unavyotaka wewe kufanya.
Hallelujah.
Haleluya kwa mtu mmoja.
Amen.
Mimi natumia nguvu za kimwili kabisa za goma nikapata uwezesho. Yaani maana yake inakuwa najua, yani nikishaamua, yani uwezesho wa kiungu unapokuwa unataka kuacha watu huwa una lugha tatu.
Ndio.
Lugha ya kwanza, unanielewa? Inasema, je, nikiwaacha watanionaje? Alafu sauti ya mamlaka ya Mungu ile ya uwezesho inakwambia hivi, wakiondoka watakuja wengine, maana hata kabla yao hawajaji ulikuwa na wengine, na walipotoweka wakaja na hawa, na hawa naye anatoka na mwingine anakuja. Niwe najua anakotoka ama sijui, ila ninachokiamini kuna mtu ametumwa kuziba nafasi anayeondoka.
Hallelujah.
Sasa wewe unakataa nini? Unanielewa eh? Sasa basi nataka unielewe nini ninachosema sasa hivi. Watu wengi waliobeba tabasamu na vicheko ni watu waliobeba mauti za watu wengi mikononi mwao. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Kuna vitu vinatokea. Kwa mfano, mimi nimeshaona watu, yaani mtu anaonyesha anakupenda, anakufurahia, bila wewe hawezi kuishi, anakuua.
Amina.
Amen.
Alafu anakaa pembeni ukiwa umeshakufa, tumeshakuzika, anaambia marafiki zako, mimi nilimwambia huyu mtu alikuwa na, yaani nilikuwa nimemwambia mimi nimemtoa kwa mtego, hakuelewa. Sasa umeshakufa, hata akituambia hapo tukikamata tukakufunga polisi, ukaenda gerezani, bado unakula. Haiwezi fanana mtu ambaye yupo. Huji uwe na tahadhari. Uwe na tahadhari binafsi. Watu hao wanaocheka cheka hao, mtu akikutafuta kukumaliza kwa namna ya umbali na uchungu, akaona hawezi, atakuja kwa kicheko. Yuda alikuwa anaweza mua Yesu kwa hasira, lakini akajua kwa hasira Yesu hamwezi, kwa sababu yeye ana tabia ya kukasirika.
Amina.
Anaamua kuandaa tabasamu, anakuja kumkisi. Kisa aliyompa ikawa ndio utambulisho juu ya Yesu kwa maadui. Sasa kuna kitu ambacho adui yako anafanya kwa namna ya raha, ambayo ni utambulisho wako kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ili akumalize. Je, umejipangaje kuepuka marafiki ambao wanacheka na wana mambo mabaya juu yako na hujafunuliwa? Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe akiwa anakula anapata alamu. Unaelewa, anasema miongoni mwa watu ambao watanisaliti ni mmoja atakayetia tonge kwa bakuli pamoja na mimi. Wakati wanachovya anaweka na yule anaweka. Yule anamuuliza anasema, kwa maana mimi nimecheka na wewe ndio unamaanisha nitakuua? Yaani yeye mwenyewe hataki jambo lijulikane, anamuuliza Yesu swali la ajabu sana. Anasema, kwa hiyo mimi nimetia pamoja kwenye bakuli, unamaanisha mimi ndio nitakaye kuua? Yesu akamwambia, wewe ndio umesema, sijasema mimi. Wewe ndio umesema. Kama ndio hivyo, ni wewe umesema. Lakini baadaye anajiuliza, Yesu amenigundua, nikifanya uadui na yeye takuwa nimejisogeza mbali. Kwa hiyo nifanye urafiki naye ili nimlete karibu. Nitakapomwendea nitakwenda mimi kwa ishara ya kumkumbatia. Nitamuao naye atajisikia furaha. Alafu nitamkiss kiss ya Kristo. Na hapo nikishamkisi, mawazo ya mimi kwamba namsaliti yataisha. Alafu majamaa atakuja kwa nyuma yangu atamkamata. Nataka nikwambie, matatizo mengi ulionayo kwenye mahusiano yako, matatizo mengi ulionayo kwenye ndoa yako, matatizo mengi ulionayo kwenye kazi yako yamesababishwa na watu wa karibu sana na wewe waliokutengeneza mkanda mbaya na watu ambao wanakutafuta.
Hallelujah.
Nisikie nikwambie, mtu yoyote, nataka elimu hii kuingia Kwa akili nyingi sana.
Amen.
Mtu yoyote akiwa anakutafuta wewe ili akuangamize, akakosa nafasi ya kukupata, atawatafuta watu wako wa karibu, atawatumia.
Amen.
Sasa unajipangaje kutumiwa na adui zangu? Wewe umejipangaje? Adui zangu wakuingie, wakutumie uniue. Umejipangaje? Utawakwepa kwa njia gani? Kwa sababu ili wakwepe ni mpaka unijue. Sasa unijui mimi. Umejipangaje kuniua kupitia maadui zangu? Kwa sababu maadui zangu hawaniwezi mimi. Hakuna adui mwenye mtego mimi wa aina yoyote unaweza kunikamata. Lakini mtu ambaye nimempa moyo kwa sababu nina thamani na yeye kwa kesho yake, na kuhurumia kama anavyohurumia vitoto vya kuku.
Amina.
Na mimi sijui kama umekuwa, ingawa unaona mama huyu ana miaka mingi kuniliko. Si kweli mama? Lakini mimi vile ninavyokubeba wewe ni tofauti na ninavyoweza kuwa nabeba hapa. Nakubeba kwa namna ambayo sio kawaida. Sasa kile kiwango ambacho mimi nakubeba ndicho kile kiwango ambacho tunatoa ili uweze kumfikia wewe Bwana. Pita kwa fulani ndio mtu aliyejaa kwenye moyo wake sana. Na wewe unakuja unakuwa elewa sasa, kwa sababu unijui. Unaniuza.
Amen.
Natoa mfano hai. Yaani hapo yaani picha hii uipeleke kwa watu wako wa karibu na uangalie maadui zako. Katikati ya watu wako wa karibu kuna mmoja lazima atumie na adui ya kuvuruga. Sasa lazima vicheko vyao visikushawishi.
Amen.
Ameongea kabisa. Sasa basi anasema mimi
Ndio. Anasema mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi aji ila aibe na kuchinja Na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Kisha.